Leo
Today's message,
tunaongea kuhusu utembezi wa malaika.
we are going to speak about the angelic visitation.
Utembezi wa malaika.
The angelic visitation.
Tangu ibada ikianza
Since the service started,
nimekuwa nikinukuu maneno ya watu.
I have been quoting the words of people.
Wametaja sana kwamba Mungu wa mbinguni kwenye ibada hii malaika na watembee.
They have really mentioned about that the Lord of heaven in this service, the angels will visit us.
Hata kiongozi wa maombi, my daughter Christine, ubarikiwe kwa kipindi cha maombi.
Even the leader who led the service, my daughter Christine, be blessed for the intercession.
Roho Mtakatifu akupake mafuta zaidi katika jina la Bwana wa majeshi.
May the Holy Spirit anoint you more in the mighty name of Jesus.
Nilinukuu maneno akisema hivi, Mungu, ibada ya leo malaika watembee, malaika waje waabudu na sisi.
I quoted their words when he said this, Lord, that today's service, that the angels will visit us, the angel would come, they would worship with us while the singers were singing, while he was worshiping, while she started, she was worshiping the Lord.
Wakati waimbaji aliyekuwa anaabudu alipoanza, alikuwa anamwabudu Mungu, anampa utukufu, na akasema, Roho Mtakatifu, tawala ibada, tawala haya maabudu, yakubali malaika wa Bwana wakiwa mbinguni wanakuabudu Mungu, wanakusifu, wanasujudu mbele zako, mbele zako.
She was glorifying the Lord. And she said, Holy Spirit, and reign in this service. Take over this service. Take over this worship, that you may accept it. Let the angels of God, while they are in heaven, they are worshiping you, Lord. They are worshiping you, Lord. They are bowing to you, bowing before you, bowing before you.
Waimbaji walitaja wakati mke wa Pastor Kiptoo amepanda alipokuwa naimba kwenye wimbo Mungu amempatia, unazungumza habari za malaika, habari za neema, vile inafanya kazi, vile inafanya kazi.
What the singers mentioned it. While the wife of Pastor Kiptoo has come to the altar, while she was singing, in the song that the Lord has given her, it is speaking about the angel, about the grace, the way it works in us, the way it is working.
Kwa hivyo mchana wa leo ikawa wazi ya kwamba hicho ndicho Mungu ametaka nizungumze leo.
So this day, it was just not that. That is what the Lord wants me to speak about.
Kutoka nikiwa nyumbani amesema ongea habari za jeshi la mbinguni, jeshi la malaika, jeshi la malaika, kazi ya askari,
Since the time I was at home, He has told me to speak. Speak about the army of heaven, the army of the angel, the army of the angels, the work of the policeman, the work of the police.
kazi ya askari. Tukisema askari ni wote kwa ujumla, lakini wana utofauti,
When we say about the police, it is the all name in general, but they have a different way.
wana utofauti.
They have a different, there is a policeman of the road, the ones who deal with the traffic.
Kuna askari wa barabarani anayeshughulikia usafiri. Kuna askari ambaye shughuli yake ni kushughulikia wakosaji kwenye mitaa, kwenye familia, kwenye makampuni, kwenye mabenki, wanatumwa.
There is a policeman about their work. It is to deal with the ones who have gone wrong, with the ones who have done wrong in their families, in the companies, in the bank. They are sent, and there's also a policeman to take care of the bad them.
Na kuna askari wa kulinda wahalifu, wakishakamatwa bado ni askari, askari wa Kenya, lakini nafasi ndio tofauti, bado ni askari.
When they are taken, they are still the policemen, the policemen of Kenya. But the position is different. But they are still the policemen.
Na kuna askari ambao hawavai uniform, hawezi vaa uniform.
And there is a policeman that they don't put on their uniform. They cannot put on their uniform.
Akienda kwa walevi anajifanya mlevi, akienda msikitini atavaa kanzu na walai, akija kanisani atavaa suti, atavaa African.
When they go to the drunkard people, they put on civilian clothes. When they go to the mosques, they will put on a kanzu and our life. When they come to church, they will put on a suit. They will put on an African attire.
Chochote kile ambacho kinaweza mfanya kanisani asikie ako sawa na ako kazini, hana crown, lakini kwa mfuko wake ako na kitambulisho kile kinamruhusu kama yeye kwamba yeye ni askari na ametumwa kufanya kazi.
Anything that they will make them in church, that they will make them feel well. And they are at work. They do not have the crown, but in the pockets, they have the identity card that allows them that for him, that he is a policeman and they have been sent to work.
Na kuna askari wa kulinda mipaka, wale wanalinda mipaka ya Kenya na wala kulinda mipaka ya Kenya,
And they also are the policeman to protect our boundaries. The ones that are protecting the boundaries of Kenya. The ones protecting the boundaries of Kenya.
mazoezi yao,
Their work,
mazoezi, mafundisho yao pia, training yao, mafundisho yao ni tofauti.
their exercise, and their exercise, whatever they have been taught, they are training. They are training. It is different.
Kuna wale wa anga wanaotumia ndege na vitu vingine.
They are the ones who are over the skies, the ones who use the aeroplanes and other things.
Kuna wale ndani ya maji wanaotumia meli na boti na vitu vingine.
They are the ones who are in the seas, that they're using the ships and the boats and all the kinds of things.
Na kuna wale wa nchi kavu wanatumia magari, wanatumia pikipiki, wanatembea kwa miguu.
And the ones who are on the land, they are using the cars, they use their motorbikes, they walk on their foot.
Wote ni askari.
All of them are the policemen.
Na kuna yule ambaye kazi yake ni kuwapikia wakati wanapigana, chakula kinaenda.
And there are also other people. They are working is to cook for them. While they are fighting, the food is being taken.
Kuna yule ambaye ni askari, yeye ni daktari wakijeruhiwa.
There is another one that there is a police. Their work is to treat them. What When they are injured, they take care of them.
huyu anawatibu. Wakiumizwa anawaganga vidonda, bado ni askari.
When they are injured, they treat their wounds, but they are still under the government.
Sema amina.
Shout amen.
Na hivyo ndivyo malaika walivyo, wanafanya kazi namna hiyo, wanafanya kazi, wanafanya kazi.
And so that is how the angels are. They are working the same way. They work. They are working.
Wakati unaona pasta anaimba, mke wa pasta ameimba, waimbaji wameimba, yupo malaika wa sifa na maabudu amewavaa, amewavaa.
While you sing, a pastor is singing. While the pastor's wife, the singers have sung. There is an angel. The angels of praise and worship has clothed in them. He has clothed them.
Unaona watu wana dance mpaka jasho inawatoka.
You see people are dancing until they are sweating.
Sometimes unaona watu wanaimba, wengine wanaanguka, mapepo zinatoka, bado ni malaika.
Sometimes you see people singing. Some people are falling down. The demons are coming out of them. They're still the angels.
Wengine hapo wakati wanaimba wanapokea unabii, hao ni malaika wanafanya kazi.
Sometimes while people are singing, they are receiving prophecy. Those are the angels. They are working.
Unaona keyboardist anacheza kinanda, ni kama Yesu anakuja saizi, ni kama Yesu anakuja after 1 hour.
You see the keyboardist is playing the keyboard. It is as if Jesus is coming today. It is as if Jesus is coming in 1 hour time.
Kumbe hata malaika wanamtumia kupeleka ibada mbinguni.
But no, the angels, they are using him to take their service in heaven.
Malaika, unaona asha wanapanga watu, walimu wa Sunday school, watu wa media wanafanya kazi, ibada iende mbali, ni malaika.
The angels, you sing an usher, they are arranging people, the Sunday school teachers, the people of media, they are working so that the service will get to people. Those are the angels.
Sasa leo wako hapa kwa kila mmoja wetu.
And so today, they are here in every one of us.
Chochote unataka watakupatia katika jina la Bwana.
Anything that you want, they are going to give you in the name of Jesus. They are going to give you.
Watakupatia, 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 ili mradi uwe na haja.
They are going to give you. They are going to give you. Just so long as you are in need, they are going to give you whatever you want.
Watakupatia unachotaka. Anayetaka furaha watampa furaha.
Whoever wants joy, they are going to give them joy.
Anayetaka amani watampatia amani.
Whoever wants peace, they are going to be given peace.
Biblia inasema ya kwamba pasipo mifano Yesu hakufundisha.
The scripture is saying that without example, Jesus did not preach.
Kokote Yesu alifundisha alitumia mifano.
Anywhere Jesus taught, he used examples.
Kwa hivyo usinihukumu nikianza kutaja mambo ya polisi, ni kwa sababu usomi Biblia, utanihukumu.
So do not judge me. When I start mentioning about the policeman, it is because you don't read your Bible. You're going to judge me, yes.
Lakini Mungu ni Mungu wa mifano.
But our God is a God of examples.
Bible inasema hakuna mahali Yesu alifundisha bila kutoa mfano.
The Bible says there is nowhere Jesus taught without giving an example.
Hakuna.
There is nowhere.
Akasema hivi, alipoangalia Mafarisayo, angalia Masadukayo, vile wanafanya, vile wanatembea, akasema hivi, wanaosha ndani nje ya kikombe, nje, lakini ndani ni kichafu.
And he said this. When he looked at the Pharisees and he looked at the Sadducees, the way they were doing, whatever, how they're walking, and he said this, they are cleaning out of the cup, outside the cup, but in them, they are dirty.
Alikuwa anazungumzia maisha yao, wanaonekana wazuri, wanajua dini, wanavaa smart, wamevaa kiheshima, wanajua masaa, wanajua sheria za Musa, lakini kile wamebeba sicho walichotakana kubeba.
He was speaking about you, their lives. They seem to be okay. They know their religion. They are dressed smartly. They are dressed in honor. They know how to keep time. They know the rules of Moses. But whatever they have carried, it is not what they are supposed to carry.
Tena
And he also said, and he said this, that while he looked at them, he gave an example and he said
akasema hivi akwamba alipoangalia akatoa mfano, akasema hivi, watu wakizika mtu wanapakaga choka, kaburi inajengwa.
this, when people bury somebody, they always smear the cup, the grave is built.
Unaona, kumbe kaburi zilikuwa zinajengwa, kaburi inajengwa, inapakwa choka juu, inatengenezwa, inakaa smart, lakini ndani ya kaburi ni skeleton, mifupa.
You see the way the graves were being built. The graves are built and is applied over it. It is meant to be well. It is beautified. But in the grave, it is a skeleton in it. It is the skeleton.
Huyo mtu alipokuwa mzima hawakumshughulikia.
So this person, while they were alive, they did not take care of them.
Inawezekana hata pengine nguo zile alivaa zingemfanya siende mbele za watu, lakini siku alipolala watu waliingia gharama,
It could be even maybe the clothes that they dressed, they would make people not to go before. But the day they died, people paid the price.
wakaingia gharama, wakachanga, wakajenga kaburi, wakapaka rangi, wakashona, wakavaa madera, wakaimba, wakala.
They paid the price. They contributed. They built the grave. And they painted it. They dressed well. They dressed them deras. They sang well. They ate.
Alikuwa anazungumza, usiposaidia mtu akiwa mzima, usimsaidie akiwa kaburini.
They were speaking about if you don't help people when they are alive, don't help them while they're in the grave.
Maana sio unasaidia, ni mifupa unasaidia.
Because whatever you're helping, it is the skeleton you are helping.
Na mwanadamu si mifupa, ni roho, nafsi.
And a human being is not a skeleton. It is a spirit and it's a soul.
Sema amina.
Shout amen.
Iliyo hai.
A soul that lives.
Yesu alifundisha.
Jesus taught.
Musa naye akasema.
And also Moses said.
Alitumia mifano.
He used examples.
Wakati naongea habari za askari, tunajua askari wa Kenya, hata kama ni mfupi.
So when I am speaking about the policemen, we know the policemen of Kenya, Even if they are short.
Kuja hapa dota. Hata kama ni mfupi.
Come here, even if they are short.
Kama yule mwanangu.
Just as my daughter.
Kuja. Hata kama ni mfupi.
Even if they are short.
Hata kama ni, sema hata kama ni mfupi.
Even if they are short.
Namna hii. Taka mtu mrefu. Kuja, kuja dadi mwenye t-shirt ya white na nini ya picha. Yes. Hebu simama pale dadi.
Stand there.
Hebu nipatie leso moja.
Give me one leso.
Asante, asante wanangu. Inyoroshe. Umeshindwa kunyorosha baba, acha kunyoroshe basi. Yes. Nilitaka unyoroshe, nimeona unaenda slow. Simama pande hili. Wake up. Anyorosha baba, nyorosha mwanangu. Aweka chini. Sasa wewe simama pale. Wewe ni askari.
You are a soldier, you are a police.
Huyu ni dereva wa trailer.
And she is a driver, he is a trailer.
Dereva nini? Wa trailer. Dereva wa trailer.
Is a driver of a trailer.
Anakuja. Hebu nisaidie. Nisaidie kiti.
Help me with a chair.
Daddy. Bwana asifiwe. Amen.
Praise the Lord.
Hebu kamata hiyo kiti. Hiyo ni trailer yako nakupatia. Shika vizuri.
That is your trailer I give you.
Ukipewa gari utashika namna hiyo. Shika na mikono miwili vile dereva anashika gari. Vile dereva anashika gari.
The way a driver, have you ever driven a car?
Ushaendesha gari? Haya, basi shika vile gari inaendeshwa.
Just
Shika steering. Steering.
hold the steering.
Anaona kumbe ushaendesha. Sasa wewe njoo na ulenge kwa hiyo kitambara.
Just come straight to that.
Alafu ngoja uanze, anzia pale nyuma. Alafu huyu askari atakwambia, inamaanisha stop.
This,
Utasimama. Atakwambia kwa wapi? Kando.
they will tell you,
Utapita kando. Ama kama atakuonyesha pande, atakwambia kando.
or maybe they will show this side.
Utaweka pande gari yako.
You will put your car that side.
Nyanyua juu. Endesha gari unakuja. Haya.
Drive your car.
Askari. Hapo, tulia hapo. Anakuambia usimame mungoje.
If they tell you to stand there, you wait.
Wanasemaga hivyo. Alafu akisimama hapo, hebu nenda uangalie, wanaangalia insurance, hebu chungulia kwa gari.
Go and check how they usually do it.
Huyu askari unajua ametoka Kiganjo juzi, kwa hivyo msijali.
Do you know this is a policeman from Kiganjo just the other day?
Ametoka training juzi, msijali. Okay. Haya, ataambiwa anaweza enda.
They'll be told to proceed.
Haya. Haya. Huyo ameenda, nenda pande hili. Leo hii ametoka Machakos ameenda Nakuru. Enda pale.
Today is from Machakos to Nakuru.
Amepigwa transfer, askari yuko Nakuru.
It's been given a transfer.
Sasa dadi rudi nyuma kidogo. Sasa huyu anaenda Mombasa na wanakutana junction ya Machakos.
Sure. He's going to Mombasa and they meet.
Unamuona mbali. Nyanyua gari yako dadi, endesha.
You see them at afar.
Inua kiti. Simama askari. Yes, unaonyesha. Kwanza ninoka mkono.
He's showing a sign.
Ah, njoo kukuja.
Start coming.
Inamaanisha usimame hapo.
It shows they're supposed to stand there.
Alafu anakuambia kando.
And they tell you
Ya, paki gari, askari ndio huyo anakuja.
to park your car.
Ona kidole hapa, angalia vile magari zimeonyeshwa. Anakuja angalie insurance iko.
You should come and check the insurance if it's okay.
Mwambie washa taa, fanya mkono wako namna hii. Washa taa, weka hazard tuone kama zinafanya indicate.
Put your hazard.
Daddy hazard bwana, fanya hivi. Yes, hazard.
Put your hazard.
Mpaka anakuambia kanyaga brake tuone kama brake light inawaka.
They tell you to use the brake to see if the brake lights are working.
Brake light, yes. Inawaka. Sasa askari atamwambia haya ndio huyo ameenda Mombasa na trailer yake.
And the policeman will tell them to proceed. Now he is proceeding with the trailer.
Na angalia askari vile ni mfupi.
Look at how the policeman is very short and see how the driver is a tall man.
Naona dereva vile ni tall man. Hebu angalia.
Look at them.
Sema amina.
Shout amen.
Amepita na gari yake.
He has passed with his car.
Lakini kuna wengine sasa ambaye gari na insurance ni jamaa wa boda boda.
But they are some of them that a car without no insurance. It is a boda boda man.
Hebu kuja hapa, chukua msila, chukua pikiti hapo njoo. Chukua kiti ya plastiki. Jamaa trailer ameenda. Daddy enda.
The driver of the trailer's gone.
Pita pande. Enda kule nyuma. Anjo, endesha moto. Unajua kuendesha pikipiki?
Start coming.
Ashika vile inashikwaga. Aendesha.
Start using.
Askari ndio hiyo. Unaambia na askari unasimama wewe.
Kwanza amefanya makosa. Huyo ni kotini moja kwa moja.
They're going to the court straight.
Kotini, semeni kotini.
The court straight.
Kotini huyo jamaa bodaboda. Angalia. Maana amesimamishwa mpaka pikipiki imeenda kushikiliwa. Sasa bodaboda zinasimamia matatizo madogo madogo.
So the motorbikes are standing.
Matrela anasimamia shida kubwa kubwa.
The trailers are standing for the big problems.
Yule Mungu anasimamisha shida ndogo, atasimamisha shida kubwa leo katika jina la Yesu Kristo ali hai.
To the God that stops that little problem is going to stop that big problem in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Anaiangalia gari.
Look at that motorbike.
Hebu angalie pikipiki kama iko na insurance, kama haina, kotini.
Check on that motorbike. If it has an insurance,
Alafu wanaandikiwa karatasi, andika karatasi. Mwambia kotini.
tell them to the court.
Lakini sasa wewe naye mwambie askari, please nisamehe. Ofisa, angalia, ona jamaa vile anakimbiaga. Si umeona ndio jamaa alisimamishwa akakataa kusimama huyu hapa. Si unaona, sikuwa nimeiona, unaona? Ameomba msamaha. Ona jamaa vile anakamatwa na askari anakimbia. Ndio huyu umemuona askari anamwambia simama, bado anasonga tu.
The policeman is telling him to stand there still moving.
Askari anamwambia simama, bado anasonga. Sema leo lazima ieleweke.
Declare that today must be understood.
Angalia askari kile anafanya.
Look at what the traffic police is doing.
Jamaa anataka kusimama. Sema leo kila kitu lazima kisimame leo.
Today everything will stand still.
Lakini ameomba msamaha sasa.
But he has asked for forgiveness.
Amesamehewa, anaambiwa pita na uende.
He has been forgiven, has been told, start, continue with your journey.
Haya. Ndio huyu anaenda na bodaboda yake.
He is continuing with his journey.
Jamaa ameenda, Mungu amempiga tochi.
A man has gone.
Simama hapa nimalizie mfano wa mwisho. Jamaa amepigwa, amemulikwa na neema ya Mungu katika jina la Bwana.
A man, the grace of God has fallen upon them.
Amenunua gari. Njoo sasa, njoo na gari.
He has bought a car.
Njoo na gari. Badilisha.
Come with your car.
Unaona jamaa wa bodaboda hata akipata gari bado ashikanishagi. Njoo na gari, badilisha kiti. Jamaa sasa amenunua nini?
The man has bought.
Amenunua gari sasa.
He has bought a car.
Tuone leo kama atatii sheria.
Let us see them if they will respect the rules.
Sasa ndio huyu wanakutania wapi? Askari siku hizi ako Kisumu na jamaa anaenda Eldoret ama anaenda Busia, wanakutania Kisumu roundabout.
They are meeting the policeman. And the man is traveling to Eldoret. They are meeting in Kichobi at the roundabout.
Anamuona madam ako pale na kofia yake.
He sees the madam with his cap, with a cap.
Hebu njoo. Ona askari atamwambia, siku hizi ametia adabu, amesimama kando.
He has stand. He has parked the car beside
Acha akague. Siku hizi jamaa amepanda. Angalie. Msomali mwingine aliulizwa mbona hakuna matairi? Akamwambia afande, mbona hata kiatu yako pia imeisha soli.
another Somali.
Cheza na Msomali wewe. Leo iko sawa. Aya, anamwambia aya, safari nzuri. Ndio huyo jamaa anaenda Kisumu, anaenda Eldoret, anaenda Busia.
He's telling them to proceed with the journey. He's going to Eldoret to Busia.
Mpe Bwana makofi kwa sababu hivyo ndivyo itatendeka leo katika jina la Bwana.
Give the Lord a hand of applause. That is how it's going to happen today in the name of Jesus.
Roadblock zile zimewekwa mbele yako, lazima utapita katika jina la Bwana.
All the roadblocks that have been placed in your life, you will cross them in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Tunapoongea habari za malaika,
When we are speaking about the angels,
na number 1, kuna malaika ambao kazi yao ni kulinda familia.
the first thing, the angels, their work is to protect our families.
Tunapoongea utembezi wa malaika,
When we are speaking about angelic visitation,
ina maana utumishi, sema utumishi wa malaika.
it means the service of the angels.
Maana wanapotembea wako na kazi wametumwa kufanya.
Because when they walk, there is a work they've been sent to do.
Wakati malaika wanatembea wako na kazi, wako na shughuli zile wametumwa kufanya.
Anytime the angels visit us, they have a work. They have a work to do. The work they've been sent to do.
Kwa hivyo leo kazi ya kwanza nataka tuanze nayo ambayo tunaona Mungu amewatuma kufanya ni kulinda familia.
And so today, the first work we want to start with, that we see the Lord, He has sent the angels to do, it is to protect our families.
Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili.
In the book of Psalms 127 verse 1 to 2.
Zaburi 127,
Psalms 127.
127 mstari wa kwanza na wa pili.
Psalms 127.
Media team, maandiko, Zaburi 127.
Psalms 127.
127 mstari wa kwanza na wa pili.
As from verse 1 to 2.
Inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, alindaye akesha bure. Mstari wa pili. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye Humpa mpenzi wake usingizi. Leo upatiwe kulala vizuri katika jina la Bwana.
Today, may the Lord give you a good sleep in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Mungu asipolinda mji, alindaye anafanya kazi ya nini?
If the Lord does not build a house, whoever protects it is doing it in vain.
Ya bure. Mungu asipojenga boma, ajengaye anafanya kazi bure.
If the Lord does not build a home, whoever builds it, builds it in vain.
Watu wangapi leo wamenunua plot, wakanunua materials?
How many people today, they have bought plots, they have bought the materials,
Adui alipogundua wanajenga, akatumana uchawi, mipango ya kujenga ikaanza kuharibika.
and when the enemy knew that they're building, they sent the witchcraft, and the plans of building the home started to be destroyed.
Hata saizi vile naongea hapa, kuna watu ambao mnaona kujenga,
Even right now as I speak, there are people that is seeing them building,
na kuna watu walianza kujenga, ujenzi ukakwama.
and there are people who started building, and the building did not continue.
Ni nani ambaye atatusaidia tuweze kujenga?
Who is it that we are going to help that we may build?
Ni Mungu akitumana malaika kufanya hiyo kazi.
It is the Lord that if he send the angels to do that work.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu turudi mstari wa pili.
Let us go back to verse 2.
Turudi mstari wa kwanza, sorry, mstari wa kwanza.
Let us go back to verse 1.
Bwana asipojenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure.
If the Lord does not build,
Mungu kama hatajenga nyumba, anajenga anafanya kazi bure.
if the Lord will not build a home, the one who builds it are building it in vain.
Ina maana kuna vitu viwili hapa ndani.
It means that there are two things here.
Cha kwanza, anaweza sukuma kujenga nyumba isijengeke.
The first thing, it can push you to build and the house will not be built.
Cha pili, anaweza jenga asikae ndani.
And the second thing, it can build the house and it will not live in it.
Cha tatu, anaweza jenga akanyang'anywa.
And the third thing, it can build a house and the house will be snatched away from them.
Lakini Mungu akijenga hakuna atakayezuia.
But when the Lord builds a home, there is no one will stop it.
Mungu akijenga hakuna atakaye kunyang'anya.
If the Lord builds it, there is no one will take it away from you.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu angalia ni wangapi mna maono kujenga leo?
How many people have a vision to build a home?
Nimechukua nyumba zote hizo kama hakuna watu wa kujenga. Wangapi wana maono kujenga?
How many people have a vision to build a house?
Sasa leo kuna malaika wa ujenzi anatumwa leo.
And so today there is the angel of building is being sent to you.
Hebu soma hiyo 35 ndio uone. Zaburi 35 mstari wake wa Zaburi 35 mstari wake wa 6, wa 5 na wa 6.
Psalms 35 verse 5 to 6.
Alafu tutarudi hapo baadaye.
Zaburi 35 mstari wa 5 na wa 6.
Naam.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Mstari wa 6.
Wawe kama makapi.
Let be them as the wind.
Makapi, lugha rahisi, makapi uelewe, ni matawi yaliyokauka,
The wind. Just understand this. It is the dry leaves, the way they fall down, but also the dry leaves, the dry leaves.
vile yanaanguka chini. Lakini pia makapi, wakati unakoboa mahindi kutumia kinu kule Ukambani na Western na watu wa Coast, hiyo tunaijua.
Anytime you are thrashing the maize, the people of course we know it.
Kwa lugha rahisi watu wanaita
In a simpler language,
unaweza ita pumba, lakini pia bado ni makapi.
you can call it when you're thrashing it, but it's still the remaining leaves that the Bible says when the angel follows them, the ones that are stopping you from building, that it may follow them, that they will become as the dry leaves.
Amba maandiko yanasema ya kwamba malaika akiwafuata wale wanazuia usijenge, awafuate wakuwe kama makapi, vile yanabebwa na upepo, wabebwe na upepo wa malaika, waondoke kwenye ploti yako, waondoke kwenye maono yako.
The way they are being carried by the wind, they should be carried by the wind of the angel. They should come out of your plot. They should go away from your vision.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Ni Mungu atatumana malaika ambaye anakuja kama upepo.
It is the Lord that is going to send an angel. An angel that will come like the wind.
Vile upepo unabeba matawi yaliyokauka, upepo
Just the wind carries the dry leaves. Just the wind is carrying it.
unabeba nyasi iliyokauka, inasukumwa, inapelekwa mahali upepo unataka.
It carries the dry grass. It is being taken away. It is taking it away from the wind.
Maandiko yanasema hivyo ndivyo malaika wanafanya kazi.
The scripture is saying that is how the angels are working.
Kuna watu wanabebwa,
There are people that are being carried.
hawabebwi kwa nia nzuri, wanabebwa kwa nia mbaya, wanabebwa kama takataka.
They are not carried in a good purpose or way. They are being carried in a bad way. They are being carried as the dirty.
Wale ambao wanasema utajenga na Bwana amesema ujenge.
The people that they're saying you'll not build a house. And the Lord has said you build.
Maana maandiko amesema Mungu asipojenga mji, asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure.
Because the scripture has said, when the Lord does not build a house, if the Lord does not build a home, the one who builds it are building it in vain.
Ukiona Mama Priska amejenga Nairobi, usidhani kuwa ni rahisi.
When you see Mama Priska's building Nairobi, do not think that it was an easy thing.
Kuna malaika waliotumwa, kuna watu ilibidi wa ward number 8 wakati mama anachimba msingi.
They were the angels that were being sent. There are people that was up to be taken to the world while Mama was building the foundation.
Kuna watu ilibidi waende Mama Lucy wawekwe juu ya maji, wengine wakiwa oxygen wakati mama anajenga.
There are people had to be taken to Mama Lucy to have a drip on them. Some have to be admitted while the mama is building the house.
Usidhani kuwa rahisi.
Do not think that it was an easy thing.
Ukisikia maandiko anasema Mungu asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure.
When you hear the scripture is saying, if the Lord does not build a home, the people are building it. They are building it in vain.
Ina maana kuna watu walijenga bila Mungu wakaishia njiani.
It means that they built homes without people, and it ended on the way.
Utaona watu wanajenga nyumba anaiogopa.
Have you seen people building a house and they cannot live in it?
Nimeombea watu wanasema hawezi lala kwa hiyo nyumba, maana akilala wananyongwa.
I've prayed for people who are saying they cannot sleep in the house, in that house. Because when they sleep in that house, they're being strangled.
Hawezi lala maana akilala nyumba ina hofu, inatisha.
They cannot sleep. Because when they sleep in the house, they are afraid. The house is in bad place.
Lakini Mungu akijenga, malaika wa Bwana akitumwa ajenge nyumba yako, hata kama fundi anakujengea ametumwa na adui, malaika hawatamruhusu, hawatamruhusu.
But when the Lord builds a home, the angels of the Lord are sent to build your house. Even if the person building it, he has been sent by the enemy, the angel will not allow them. They will not allow them.
Ameambiwa alete dawa, atasikia roho yake inakataa, yaani atashikwa na uoga fulani.
They have been told to take the medicine. They'll feel their heart, they do not want to do it. They will be very afraid.
Hata akilala analetewa ndoto, anaona unamwambia unachofanya mimi nakuona, na hata si wewe, ni malaika.
When they sleep, they have a dream. They see you telling them, whatever you're doing, I am seeing you. And it's not you. It is the angel.
Leo nawatuma katika jina la Bwana, nawatuma kwa damu ya mwana kondoo.
And so today I am sending the angel in the name of the Lord. I am sending the angel in the mighty name of the Lord.
Natangaza kwa maombi ya 40 days, ninaamuru ya kwamba mtu alete materials, mtu amwage vifaa vya ujenzi.
I declare in the 40 days of prayer, I declare that let a person bring the materials. Let the someone bring the materials of building.
Natangaza ya kwamba watu walinunue plot.
I declare that the people that brought the plot, I declare farmland.
Natangaza mashamba, natangaza shamba.
I declare land.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mungu asipojenga, hata kanisa, watu wa Mungu, tunajua tarehe 15 tumekuwa tukiombea kwamba tulete michango ya kununua uwanja wa kujenga madhabahu.
If the Lord does not build a home, even a church, people of God, we know on the 15th, we have been praying for it, that we should bring our contribution of buying the land, of building the altar.
Ni nani anatujengea?
Who is he building now for us?
Ni Mungu anajenga.
It is the Lord building for us.
Sema Mungu anajenga.
Declare that it is the Lord building.
Hivyo Mungu atatumana malaika hata kama hauna pesa.
And so the Lord is sending the angels. Even if today you don't have money, there are people being prepared.
Kuna watu wanaandaliwa, wala atakupatia pesa na utaileta kanisani ifanye kazi ya Mungu.
The people that are going to give you money, and you're going to give it to the church, that it may do the work of God.
Ninaomba leo katika jina la Bwana, nyumba zianze kupimwa.
I pray that today in the mighty name of the Lord, may the houses start being built.
Natangaza ya kwamba nyumba za watu zinapimwa.
I declare that the houses are being measured.
Wapime nyumba yako, wapime nyumba yako.
They may measure your house. They may measure your house.
Natangaza nyumba inapimwa, nyumba inapimwa.
I declare your house is being measured. Your house is being measured.
Sema haleluya,
Shout hallelujah.
sema amina.
Shout amen.
Mungu asipojenga,
If the Lord does not build a home, there's an angel.
kuna malaika wa familia, kuna malaika wa ujenzi.
The angels of the family. There is an angel. An angel builds.
Sema amina.
Shout amen.
Naomba leo watengeneze boma ya mtu,
And I pray today that it may prepare your land.
watengeneze boma.
It may make well your family.
Mungu asipojenga, wajengao wafanya kazi bure.
If the Lord does not build a house, the people are building it. They are building it in vain.
Hivyo kama kuna mtu amegrabu ploti ya kwenu, amegrabu shamba, anafanya kazi ya bure.
And so if somebody has grabbed your plot, he is doing some work in vain.
Mwambie anafanya kazi bure.
They are doing it in vain.
Tunatumana confusion kwa ofisi ya chief.
We are sending a confusion to the office of the chief.
Wanatumia madawa, wanatumia pesa.
They are using their charms. They are using their money.
Tunamtuma malaika wa Bwana leo, tunamtuma malaika wa Bwana leo, anawatonya hao, awatonya hao.
We are sending the angel of the Lord today. We are sending the angel of the Lord today. He is healing them. He is scattering them.
Fire!
Fire!
Sema amina.
Shout amen.
Wajenga wanafanya kazi bure.
The ones who build are building it in vain.
Mungu asipolinda, walindao wanakesha bure,
If the Lord does not protect, the ones who are protecting it are protecting it in vain.
wanakesha bure.
They are protecting it in vain.
Kama kuna mtu ameweka Kitu kwa boma ya kwenu ya kwamba kinawalinda, sio kwa nia nzuri, kumbe ni kwa nia mbaya.
If there's something that has placed something in your family, that it is protecting you, not in a good way, but in a bad way.
Anafanya kazi bure. Ambia mtu anafanya kazi bure.
He is working in vain. Tell somebody they're doing it in vain.
Sema anajisumbua bure.
They are disturbing themselves.
Hata wale wanakaa vikao kinyume chako wanafanya kazi bure tu.
Even the ones who are sitting in a place against your life, they are doing it in vain.
Kazi bure.
They are doing it in vain.
Wale wanapiga umbea, wale wanakukalia vikao, wanafanya kazi bure.
There are people are backbiting you. There are people are backbiting you. They are doing it in vain. They are doing it in vain.
Wanafanya kazi ya bure. Natangaza watakuweza.
I declare they will not overcome you.
Nasema watakuweza.
I declare they will not overcome you.
Hawatakuweza.
They will not fight you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu turudi pale. Hebu turudi pale 35.
Let us go back to Psalms 35 verse 5.
Amesema malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Kuna watu lazima waangushwe ufanikiwe.
There are people, they have to be taken down for you to prosper.
Hujaelewa?
You have not understood this.
Malaika wa familia kazi yao number 1 ni kuangusha vizuizi.
The angels of the family, their first work, it is to bring down every bound blockage, every blockage.
Vizuizi. Kuangusha vizuizi.
To bring down every blockage.
Vizuizi vya mwanadamu, vizuizi vya madawa, vizuizi vya uchawi, vizuizi vya uganga, vizuizi vya laana.
The blockage of the human being, the blockage of the charm, the blockage of the witchcraft, the blockage of the witchcraft, the blockage of curse.
Wataangusha chini.
They are going to bring them down.
Lazima utapita ng'ambo ya pili katika jina la Bwana.
You have to cross to the other side in the name of Jesus.
Wanaangusha.
They are bringing it down.
Uelewe, kuna vizuizi ambavyo huwezi viona kwa macho, vinaonekana kiroho.
Just understand this. They are blockage that you cannot see them with your bare eyes. They are singing spiritually.
Mara ngapi watu wa Mungu,
How many times, people of God, somebody is seeing you, your friend, your sister, your brother, whoever it is, or maybe your parents, or maybe your in-laws, or maybe your cousin.
mtu anaona unajenga, rafiki yako, dadako, brother yako, nani, hata mzazi, hata shemeji, binamu yako anaguswa, asema nitakusupport bwana, nitakusupport, hii nyumba lazima ishe.
They are touched and they tell you, no, I will support you. I am going to support you. This house will have to finish.
Kuna watu tuna mzigo kujengea wazazi wetu.
There are people have a burden, a burden to build for our parents.
Yaani unatamani kama kuna kitu unaweza fanya kwa baba na mama kizuri ni nyumba, hata si gari.
You really want, if there's something you want to do in your parents, it is building them a house, or not just a car.
Na mimi nakushauri bado wanunulie pikipiki ya kuletea maji, angusha bungalow, kanyumba kazuri,
But I am counseling you that instead of them buying a motorbike, just build a bungalow, a good house,
nyumba nzuri
a very good house, a good house that when they sit in it, they forget about taking lunch.
sana yenye wakikaa ndani hata wanasahau lunch, wanasahau supper, ni kusema tu haleluya.
They forget about taking supper. They will just be saying hallelujah.
Wanaangalia tu mabati, kusema tu haleluya.
They look at the rooftop. Their work is to shout hallelujah.
Wakitembea ndani ni kutamka tu baraka.
When they walk in the house, I they speak blessing.
Unanielewa?
Do you understand me?
Yaani itawezekanaje wakati mzazi amekufa ndio watu wanagharamika kufanya mambo makubwa, kununua ng'ombe kubwa, sufuria za kupika zinakodeshwa, watu wapikiwe.
How will it possible when your parents has died? That is when people are buying good things to them, to do good big things to them, to buy a big cow, very big superiors and big clothes, so that people be cook food.
Lakini angalia, kama mzazi mvua ikinyesha anasikia inanyesha, si nyumba ya nyasi.
But look at this. If a parent, when it rains, they hear the rain, but not a manyatta house.
Hapana, hapana.
No, no.
Akai chini, anakaa kwa kiti.
They don't sit on the floor. They sit on a seat chair.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu akutumie kuleta historia mpya.
I declare as a servant of God, in the mighty blood of the Lamb, may the Lord use you to put a new history.
Mungu akutumie wewe, Mungu akutumie hata watoto wako.
May the Lord use you. May the Lord use you. Even your children, the children that you've given birth, they will not build the house that they will build.
Wewe umezaa, hawatajenga vile ulijenga, watajenga tofauti, wanajenga na Bwana.
They will build differently house. They will build with the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sasa Mama Priska, leo umejenga ghorofa ngapi?
Mama Priska, today you
Iko ngapi juu? Iko second floor mbili, ijaenda third na fourth.
it is in the second.
Sasa iende mpaka 50th floor.
Let me go to the fifth floor.
Iende mpaka 50th floor.
Let it go to the fifth floor.
Sema amina.
Shout amen.
Sasa watoto wake wakija wanatakana wapige 12.
And so when the children come, they're supposed to build a story house building.
Yaani hapo ghorofa ya 5 ndio wanaanzia, wanaongeza 7 juu.
The fifth floor is when they start. They are building other 7 floors.
Ujaelewa?
You haven't not understood that.
Kama baba yao na mama yao wamejenga ghorofa 2, wao sasa wanataka na hizo za mama zikienda 5, mahali watoto watajenga iende 12.
If your parents have built a two building for them now, They're supposed to build when they have the 5th floor where the children are going to build. It will be the 12th floor.
Kuna watu wanielewa hapa, Pastor Agnes.
The people are not understanding me here.
Hizi gorofa hizi, wacha nigawie Mama Priska na zingine nitumane kwa watoto wangu, maana sioni kama watu wanachukua.
This story house building. Let me give it to Mama Priska and other things that I will send them to my children, because I don't see people receiving.
Watu hawajaelewa kile naongea.
People have not understood what I've spoken about.
Sema amina.
Shout amen.
Maandiko anasema mtamiliki vitu hamukuvigharamikia.
The scripture is saying you are going to possess things that you don't know, pay for the price.
Naomba mchana wa leo, wengine hata utajenga, ni mtu atanyang'anywa nyumba upatiwe, ni nyumba utauziwa.
I pray that this day, even some people not build houses. If somebody is going to snatch a home, people are going to sell a house.
Kuna watu wamejenga, kumbe wamekujengea wewe.
There people build houses. But they build a house for you.
Kuna watu wamejenga, ni nyumba yako wamejenga.
There people build houses. It is your house that they have built.
Sema nachukua.
I possess it.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Ninaongea vitu vizito sana, vizito.
I am speaking very deep things, very deep things.
Mimi natangaza kwa hili kanisa niwe na wana ambao 70% wako na wapangaji.
I am declared that in this church, I may have sons and daughters. 7% of them, they have their tenants.
Narudia tena, 70% ya wanangu wa kiroho mna wapangaji.
I repeat again, 70% of my spiritual sons, you have the tenants.
Haijalishi utajenga Mombasa, utajenga Kisumu, utajenga Eldoret, utajenga Nakuru, utajenga Nairobi, utajenga Taita, utajenga Garissa.
It doesn't matter you're going to build in Mombasa. It doesn't matter you're building Kisumu. It doesn't matter you're building Eldoret. It doesn't matter you're building Nakuru. It doesn't matter you're going to build in Nairobi. It doesn't matter you're building Taveta. You will build in Garissa.
Natangaza pokea nyumba.
I declare receive a house.
Natangaza pokea nyumba.
I declare receive a house.
Natangaza pokea nyumba.
I declare receive a house.
Pokea nyumba
Receive a house.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Lazima uelewe, kuanzia leo anza kuitisha malaika wa ujenzi, malaika wa manyumba.
So you have to understand that as from today, start calling the angels who build the house, the angels of houses.
Anza kumwambia njoo piga kambi kwangu, njoo piga kambi, piga kambi kwa boma.
Start telling them, come and camp in my house, my place. Come and camp in my place. Come and camp in our family.
Sema amina.
Shout amen.
Ninaamuru leo
I declare that today,
roho ya kukukwamisha kwamisha iangushwe leo.
the spirit of stagnating you, let it be taken down today.
Haiwezekani ya kwamba kuna watu wanapata kazi kwa miezi miwili mitatu imeenda, mwezi mmoja imeenda.
It is impossible that the people are getting employed in 2 or 3 months. It has passed. 1 month has passed.
Haiwezekani.
It is impossible.
Una watu wa maana.
You have meaningful people.
Mungu amekukutanisha na watu matajiri.
The Lord has connected you with the rich men.
No, lazima uishi maisha ya kitajiri.
No. You have to live a rich life.
Ukiunganisha na watu wenye pesa, Mungu anakuonyesha hicho ndicho kiwango cha maisha yako.
When you are connected with people of money, the Lord is showing you that is the level of your life.
Ndio kiwango cha maisha yako.
That is the level of your life.
Wacha kujidunisha.
Stop despising yourself.
Anza kutangaza utajiri kwa maisha yako.
Start declaring richness in your life.
Ukianza kukutana na matajiri, unafanya kazi na matajiri, marafiki zako ni watu wanajiweza, Mungu anakuonyesha level ya maisha yako.
When you start meeting with the rich men, you are working with the rich men. Your friends are people who are well able. The Lord is showing you your level.
Lakini kile hujaelewa sasa ni nini utafanya.
But what you've not understand is that, what are you going to do?
Wahitaji kumwambia Mungu, tumana malaika, malaika wa pesa.
You need to tell the Lord that send your angels, the angels of money.
Kuna malaika wa pesa.
There is also the angels of money.
Kama hujawahi jua, kuna malaika wa pesa.
If you've never known that, there is the angel of money.
Kuna malaika wa pesa. Mshahara wa Yakobo kwa Labani ulitengenezwa na malaika.
The salary of Jacob to Laban, it was made by the angel.
Maandiko yanasema Yakobo akalala.
The scripture says Jacob slept.
Alipolala, Mungu akamwambia, malaika wa Bwana akamuita, akamwambia Yakobo, fungua macho yako, angalia vile
When he slept, and the Lord told him, the angel of the Lord called him, and he told him, Jacob, open up your eyes, look up, look out the way the birds, look at the female goat are giving birth.
mabeberu wanapanda mbuzi wa kike. Mungu akaleta mabeberu wale watazalisha mbuzi wa kike, ambao hao mbuzi wakizaa ndio mshahara wa Yakobo.
And the Lord brought the female goat, the female goat that are going to give birth. That when the goat give birth, that was the salary of Jacob.
Ila kuonyesha kuna malaika wa pesa.
Well, this is showing you that there is the angels of money. Oh.
Sema amina.
Shout amen.
Leo natangaza kama mtumishi wa Mungu, hata kama aliyekuroga alikufa, ninaamuru kwa jina la Yesu, waachilie mema yako, waachilie baraka, waachilie.
Today I declare as a servant of God, even if the one who bewitched you died, I declare in the name of the Lord that they may release your goodness, that they may release your blessings, that they may release the it.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
35 mstari wa 6.
Verse 35, verse 6.
Mstari wa 6.
No.
Njia yao na iwe giza na utelezi, Malaika wa Bwana akiwafuatia.
Kumbe ili boma yako ikae salama,
For your family to be okay,
ili nyumba yako ikae salama, lazima watu fulani maisha yao kuwe na giza.
for your house to be okay, there are certain people, their life has to be in darkness.
Hujaelewa?
You have not understood this.
Kumbe ili ulale salama, lazima watu fulani maisha yao wasiwahi ona njia, waone giza totoro.
For you to sleep well, there are certain people that they are alive. They are not supposed to see the way, that they may see darkness, total darkness.
Giza totoro. Amesema njia yao na iwe giza na uterezi.
Yes, say let their way have darkness and let it have slippery.
Namba 2, ili boma yako ikae salama, ili tujenge zile nyumba Mungu ametaka, kuna watu lazima watereze njiani.
Number two, for your family to be okay, for you to build the houses that the Lord has planned. There are people have to sleep on the way.
Lazima watereze.
There are people have to sleep on the way.
Ina maana hawatakufikia.
It means that they will not get to you.
Mungu hutuma uterezi kwa watu wasiotaka ufikie hatima yako.
The Lord will send slippery to the people that do not want you to get to your destiny.
Mungu anatumana uterezi.
The Lord is sending slipperiness.
Gari ikishika breki
When a car holds a brake
na itereze, itagonga.
and it will slip, it will knock.
Itafanya sitagonga, maana haijasimama.
It's going to knock something. It is going to knock down because it has no stand.
Hata kama kuna roadblock,
Even if there's a roadblock,
lile lichuma wanaekaga hapo chini,
at the roadblock they put the thing that they put to block the way, and the man has stopped the car and the brakes have failed.
alafu jamaa amesimamisha na breki imekataa, atajikuta ametoboa tairi za gari.
They will find themselves the tires busted.
Na akitoboa tairi, hiyo ni kesi ameongeza.
And when the tires busted, that is a case they have added unto another case.
Kwanza amekosea serikali,
First thing, they have gone against the rules.
ameharibu kifaa cha kazi.
They have destroyed the tool of work.
Cha pili, anaendesha gari anahatarisha maisha ya watu, anaweza ua.
The second thing, they are driving the car and they're endangering the life of the people. They can kill somebody.
Anaendesha gari na breki, ameongeza makosa.
They are driving a car without a brake. They have increased the wrong.
Na mimi naomba leo Mungu atumane uterezi.
And so I'm praying today that the Lord will send slipperiness.
Kuna uterezi wa pesa zile wanatumia kwenda kwa waganga.
There is the slipperiness of money. The money that they use to go to the witch doctor, that you may not build a house, that you may not have peace.
Usijenge, usiwe na amani. Tunaamuru ya kwamba hiyo pesa inateleza, yako haitateleza.
We are declaring that money is going to slip up. Your money will not slip up.
Natangaza inateleza kwao, inateleza kwao.
I declare your money, their money is slippery. Their money is slippery.
Sema amina.
Shout amen.
Huyu ni malaika.
This is the angel.
Nishawaisikia kesi mahali fulani, wezi wanaibia watu,
I've ever had a case in a certain place. The thieves were stealing for people.
wanamwaga omo, wanamwaga maji, na ni usiku, lami inasuguliwa, wanamwaga omo, alafu wanaweka mawe.
They pour omo, they pour water, and it's at night. They pour Omo and they place the stones.
Sasa unajua ukishika brake unaona mawe, gari haitasimama, unaelekeza kichakani.
So do you know when you hold a brake, you see stones, and the car will not stop. You take it at the forest.
Ukielekeza kwa kichaka,
When you direct it to the forest, they are put the logs with the nails.
wameweka mbao zenye misumari, wanatoboa magari, gari inatoboka, tairi zinatoboka, tairi imetoboka, jamaa wanatokelezea.
It busts. The car gets bust. The tire busts. The tires bust. And the man appears.
Utakimbia kwenda wapi?
Where will you run to?
Gari imetoboka tairi, barabara iko na mawe, inakuonyesha wazi ya kwamba mmekwisha.
The cars busted, the tires busted, the roads are stones. It shows you clearly that they tell you, come out of the car the way you are.
Wanakuambia shuka vile ulizaliwa, nguo unaacha ndani ya gari.
You leave your clothes at the car.
Wengine wamesimama kando.
Some people have sons beside.
Tusiende mbali.
Let us not go far.
Mara ngapi barabara kwenda Garissa, hawa materrorist wamesumbua watu ama uongo?
How many times the road of heading to Garissa, the terrorists, they have disturbed so many people.
Kwenda Moyale mara ngapi polisi ndio wanasindikiza matatu?
Traveling to Moyale, how many times the police are the ones escorting the matatu.
Sema amina.
Shout amen.
Adui ametega kwa barabara.
The enemy has been there on the road.
Leo mimi natangaza hivi, chochote kimetegwa njia kwenu, njia kwako, kwenye maombi ya 40 days, malaika watang'oa hiyo, wataondoa hiyo, wataondoa hiyo, wataondoa hiyo, kila mitego yao.
But so today I declare this. Anything that has been snared for your way in your home, in your way, in the prayers of 40 days, the angels are going to uproot it. The angels are going to uproot it. The angels are going to uproot it. The angels are going to take that out. Any snares.
Natangaza leo, barabara ya kwenu, barabara ya kwenu inasafishwa, inasafishwa.
I declare today, your roads of your blessing, the roads of your blessing, it is being made clear. The Lord is making it clear.
Barabara yako ya baraka zako, barabara yako ya biashara, barabara yako ya ndoa, barabara yako ya utajiri inafagiliwa, inafagiliwa, inafagiliwa katika La Yesu.
Your road, our roads of your blessing, your road, the roads of your business, your road, the road of your marriage, your road, the road of your prosperity. There is sweeping away. The Lord is sweeping it. The Lord is sweeping it. The Name of Jesus Christ.
Sema amina. Hebu tingisha mtu mkono, mwambie leo lazima kusafishwe.
Touch your neighbor and tell them the roads are to be cleared.
Mwambie lazima kusafishwe leo.
Tell them the roads have to be cleared.
Lazima tena kusafishwe.
The roads have to be cleared.
Hebu mtingishe vizuri.
Touch your neighbor, tell them
Ongeza monitor kidogo, monitor kidogo tu. Mwambie kila visirani vya babu yako, vya shangazi, vya mjomba, vya nyanya, vya rafiki yako, wale marafiki wanafiki, leo vinang'olewa vyote, vinatolewa, vinatolewa leo, vinatolewa leo.
every bad omen of your forefathers, of your aunties, of your uncles, of your grandmother, of your friend, the bad friends that you have, today they're being taken away. The Lord is taking them away. The Lord is taking them away today. The Lord is taking them away today.
Fire!
Shout fire.
Giza, si kama watu wanaelewa.
Darkness. I don't know if people are getting this.
Kuna watu lazima waone giza,
There are people, they must see darkness for you to see light.
wewe uone nuru. Narudia tena, kuna watu lazima waone giza, wewe uone nuru.
I repeat again, there are people have to see darkness for you to see light.
Aliye gizani,
The one who is in the darkness.
hey, aliye gizani hajuagi mahali anakanyaga, hajui hata ukitoa nyama kwa supu uweke mawe,
Hallelujah. The one who is in the darkness, he does not know where they step. They don't know even if when you take meat, you take it, this, you put the stones.
uende uchukue pembe za ng'ombe zimekatokatwa uweke ndani ya supu na ni pembe, umwambie karibu chakula ndio hiyo.
You go and take the horns of a cow that have been cut into pieces. You put them into a stew and it's a horn. And tell them, welcome, this is food.
Kile kitamwambia supu haina nyama, lakini supu ni ya nyama, ni mdomo na mkono.
Whatever they tell them that the stew does not have meat. It is the mouth and the hand.
Lakini watu wanaona.
But to the people who see light, even the people when they see, I went in the certain time in Dubai, the hotel that we went to,
Hata kuna watu wakienda, nilienda wakati fulani Dubai, ile hoteli tulienda, kabla hujachukua chakula unaambiwa pita kwanza, angalia round.
before you take food, you've been told to pass this way. Look around.
Yani buffet
The buffet,
ni mita 50 hivi
it is about 50 meters and it is in square.
na iko square, katikati ni kama kiwanja.
And at the center of it is like a ground.
Yani kuna kila aina matunda.
There is all the kinds of fruits.
Kwa hivyo unaambiwa pita kwanza, angalia, alafu ndio ukianza kuchukua tu matunda.
So when you pass through, you look at it. And so when you start taking the fruits,
Pana pakua matunda, melon ijae sahani na hatujafika pande ile.
don't just
Ambia mwenzako please, pole pole, wacha kujaza meloni kwa sahani.
tell somebody, please. Just take it easy, take it easy.
Meloni tu na miwa inakusumbua.
Melon and sugar cane are disturbing you.
Unaangalia round,
You just look around, and when you go there, you just pick one by one.
alafu ukienda kamoja kamoja, twingine hatunatuacha tu, unaenda unakaa, unaona tu matunda, alafu una hey, nina.
You go and sit down. You test the fruits.
Kuna watu akifika kwa mokimo kuisha mokimo hapa,
There are people, when they get to Mokimo, they take a lot of Mokimo.
mokimo peke yake,
Just on the Mokimo only.
unazunguka round, maana ni mchana, hata kama ni usiku taa inawaka, unachukua tu matunda, unakuja unakaa.
You just move around because it's the day. Even if it's at night, the lights are on. You take the fruits, you come and sit down, and there's also a juice.
Alafu kuna kajuisi basi, kuna kajuisi pale, chukua ka glass, unaonja kidogo, unakaa, sio mingi, unajaza kikombe juisi wewe.
There's a juice. Just take a glass. You test a little bit. You sit. You don't take a lot of it.
Ukimaliza sasa ndio hiyo.
When you are done, there is a buffet, there is a meat goat, there is a cow goat and the duck goat.
Hapa kuna nyama ya ng'ombe, hapa kuna ya mbuzi, hapa kuna ya bata, hapa kuna samaki.
There is fish,
Samaki wa kila aina na mapishi tofauti ya samaki.
the fish of all kind, and every different kind of cooking of fish.
Unatembea unapita tu.
You walk, you pass around.
Hata kama unapenda ugali kama mimi, please unakuwa na discipline.
Even if you love ugali just like me, just have some discipline.
Sema amina.
Shout amen.
Maana watu wanaona.
Because people are seeing you.
Mtu anayeona huchukua anachotaka, anakula anachotaka, anabeba anachotaka.
A person who sees, it takes whatever they want. They eat whatever they want. They carry whatever they want.
Natangaza leo, utabeba unachotaka, utabeba unachotaka, utakula unachotaka.
I declare that today you are going to carry whatever you want. You are going to carry whatever you want. You are going to eat whatever you want.
Sema power.
Shout power.
Wewe unafikiri wa mshono pasta ameshona, unadhani alichagua giza?
Do you see that the dress? Do you think it shows darkness?
Alichukua simu akaangalia mishono,
She took a phone. She looked all the dresses, and she saw that that suited her.
akaona hii ni sawa, akachukua picha kwa fundi ta.
She took a photo and took it to the tailor.
Fundi aliposhona akamaliza,
And when the tailor made the dress, Hello, madam, I am done making the dress.
Hello madam, nimemaliza. Oh, umemaliza. Unaweza nitumia nione picha?
Can you send me so that I may see the photo?
Sure. Nimetumana hivyo hivyo.
I have sent it. Just the same way it was.
Vile mtakuongezea kazi.
Just the way I'm going.
Ndio leo akimba sichaliba aba handukunifunyire nikula.
And so today when she sings, Sichaliva,
Unaona? Wote mnazama sicha hata sahau.
you see, you will not forget.
Mwambie mtu hata usisahau.
Tell somebody, do not forget.
Alichagua kama naona.
He chose when he was seeing the cloth that you have dressed on, Mama Chris.
Hiyo nguo Mama Priska umevaa. Mama ulichagua mchana.
You chose it during the day.
Nataka ka strips, ka black na white.
I want a striped cloth, a black and white.
Yako. Juu nitaweka top ya white, juu top ya white na black.
I will put a white top and a black top.
Amemajisha.
He has mashed the cloth.
Uongo ama kweli?
Is it the truth?
Si umechagua Mama Priska? Si umechagua mama kile ulipenda? Maana ulikuwa unaona.
Because you are seeing.
Na leo natangaza hivi.
And so today I declare, I see the darkness somewhere.
Naomba kuwe na giza mahali. Wakati wengine haoni baraka, uone baraka katika jina la Bwana.
While other people, they don't see blessings. May you see blessings in the mighty name of the Lord.
Mungu aweke nuru kwa njia yako.
May the Lord put light in your way.
Utachagua maisha unataka.
You are going to choose the life that you want.
Malaika wa Bwana akiwa ndani yako atakupatia macho ya kiroho.
When the angels of God is in you, He is going to give you spiritual eyes.
Hata unapoomba maombi yako, unaomba vitu ambavyo unajua nini unaombea.
Even when you pray in your prayers, you are praying things that you know what you're praying about.
Sema amina.
Shout amen.
Leo natangaza ya kwamba chukua chochote unataka, chukua amani unataka, chukua pesa unataka, chukua biashara unataka, chukua wateja unataka, wewe unataka, wewe unataka.
And so today I declare that take whatever that you want. Take the peace that you want. Take the money that you want. Take the business that you want. Take the money that you want. The people that you want. The people that want.
Sema power.
Shout power.
Hebu kwa sababu inaongea kinabii,
Because I am speaking prophetically.
hebu chukua simu, chukua notebook yako sasa.
Take out your phone. Take out your notebook.
Wengine washakunja notebook kwa sababu hata baraka yako itakunjwa pia.
Some people have folded their notebooks because their blessings are going to be folded.
Nataka uandike unataka nyumba rumu ngapi na utaweka fence ya aina gani.
I want you to write what kind of a house you want. And what fence are you going to put? What kind of a fence are you going to have?
Joy bado anataka nini? Anataka maua ya mwezi wa 8. Yeye hajashikanisha. Na ajui bado atataka nyumba. Mwanangu usiandike pete. Andika nyumba. Andika nyumba ya rumu ngapi
Right in what house do you want?
na fence ya aina gani unataka nyumba yako hiyo.
What kind of a fence do you want?
Wakati Pastor Agnes anaandika, ni mimi naandika huyo.
While Pastor Agnes is writing, I am writing.
Naituma akili na ufunuo ndani.
I am sending a revelation in it.
Kama vile mtu mwingine andika nyumba na maneno haya.
Just write a house on this word.
Kuna watu mtakuja testify kwa hii madhabahu.
There are people will come to testify how many rooms do you want?
Andika nyumba ya rumu ngapi yako, na kama wazazi wako ni wazima, ungetaka kuwajengea nyumba rumu ngapi?
If your parents are okay, you would want to build a house for them.
Andika.
Right.
Asante dota, barikiwe. Andika kile unataka.
Right. Whatever you want.
Una hiyo?
Do you see that?
Andika nyumba unataka.
Right, a house that you want to build.
Kuna mtu hapa anasema nataka mabati 10 chini, mabati 10 juu.
There's somebody who says, I want 10 rooftop
Kuna mtu hapa anaandika hiyo Pastor Agnes ya kwamba chini apige mabati round 10 juu 10. Hiyo maombi sina. Andika unataka iwe na parking ngapi? Unajua kuna watu hawajui kuna special parking ambao gari inaingia ndani kwa ndani.
that a car is being parked.
Gari kai andika nyumba. Hiyo ni power room ama andika unataka nyumba room ngapi? Ona hizo nyumba.
Look at the houses.
Watu wa media wameanza kuwasaidia kufanya window shopping.
The people of media have started helping you.
Kuna mtu anasema Mungu, sitting room yangu nitaweka stuli 2 3.
There's somebody saying, my sitting room.
Nani huyo? Ashindo huyo wa stuli 2 3. Sema amina. Mungu asipojenga, wajenga wanafanya kazi bure.
If the Lord does not build a house, so today allow the Lord to build a house.
Kwa hivyo leo naomba tumruhusu Mungu atujengee manyumba. Anapojenga kanisa lake atujengee manyumba.
When he builds his church, that he may build our houses.
Kristo. Mwanangu, lazima uwe na picha. Wakati apostle amekutembelea na Pastor Agnes, tumekuja na wakina Bless, wakina Israel.
You have to have a picture. While Apostle is visiting, we have come with blessing and Israel.
Yeah? Yaani daughter, hiyo sitting room ni kama uwanja wa shule.
That sitting room is like a playground.
Ama ni wale wanasema nataka sitting room
The people say that I want a sitting room
ya 5 seater.
of a 5-seater.
5 stack 7 seater ni kubwa.
I don't want a 7-seater.
Hiyo ni roho ya umaskini.
That is a spirit of poverty.
Lazima unataka sitting room 7 seater kama seti 3 4.
You have to have a 7-seater, about 2 or 3 sets.
Hiyo ni sitting room. Unakaa pande ile mpaka unajaribika kumpigia simu na kopa. Hello. Hello, na mko sitting room.
And you're in the same sitting room, but you don't see each other.
Unasikia che? Angalia dad.
Look at that.
Angalia. Lazima tuwe na maono, pastor.
We have to have vision.
Ninaamuru ya kwamba hata wale umejenga tayari, ninaivuruga anga yako, unajenga nyumba nyingine tena zaidi ya hiyo.
I declare even to the people who have already built a house, I have taken into your realm. You are building another house more than that.
Natangaza ya kwamba neema ya pesa, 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 watu wajenge nyumba.
I declare that may the grace of money, the grace of money, the grace of money, the grace of money. People build houses.
Natangaza nyumba yako iwe na stairs, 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 iwe na stairs.
I declare your house. It is going to have stairs. It will have stairs. It will have stairs. It will have stairs. It is have a stairs. It have a stairs.
Sema power.
Power.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna watu lazima waone giza,
There are people who have to see darkness.
na kama hauandiki maono yako already unaona giza wewe.
And if you're not writing your vision, already you've already seen darkness.
Hata kile nahubiri
Even whatever I am preaching, you are not in it.
hauko ndani, lakini watu wenye maono washaunganisha.
But to the people who have vision, they have already connected it.
Kuna watu lazima ukienda nyumbani
There are people, when you go to their homes, when they try doing charms, it is blackout.
wakijaribu kupiga ramli ni blackout. Wakijaribu kutega gari usifike,
When they want to snare any trap,
anasema hii Kalimanzira alisema
they say that the witch doctor said, I should speak while I'm moving backwards.
niongee kama narudi kinyume nyume. Sasa nimeongea kinyume nyume na haijatendeka.
I have done it and it's not happening because it's blackout.
Maana ni blackout kwa kompyuta zao, blackout.
To their computer, it's blackout.
Sema amina. Leo ninaamuru tena kwa haya madhabahu, ujenge nyumba baba yako akujenga,
Shout amen. Today I'm declaring again to this altar, may you build a house that your father did not build.
ujenge nyumba baba akujenga.
May you build a house that your father did not build.
Natangaza mimi na wewe tutajenga nyumba ambazo wazazi hawakujenga.
I declare you and I, we are going to build houses that our parents did not build.
Natangaza mimi na wewe tujenge nyumba ambazo baba zetu hawakujenga, mama zetu hawakujenga.
I declare that you and I, we are going to build houses that our parents did not build, that our mothers did not build.
Pokea, pokea, pokea katika jina.
Receive, receive, receive in the name of Jesus Christ.
Ibada ya leo si ya kawaida wewe.
Today's service is not a normal service.
Tumetoka maombi ya 40 days.
We are out from the fasting of 40 days.
Ninaamuru kama italazimu upate kazi nchi za nje,
I declare, if it will make for you to have a job in outside country,
kama italazimu wewe mwanabiashara mkubwa ndio uweze kujenga nyumba, kama italazimu mtoto wako awe governor, awe senator, ama wa daktari, ama wa lawyer, kama italazimu mtoto wako awe rubani wa ndege,
it will force for you to be a good man so that you may build that house. If it will force that your child will be a governor, a senator, or maybe a doctor, or maybe the lawyer. If it will force you a child to be a pilot, if it will force
kama italazimu mwanao asome mataifa ya nje, natangaza connection, natangaza connection.
your child to go outside country, I declare connection. I declare connection.
Hakuna mahali utazuilika, hakuna mahali watakuzuia.
There is no place you'll be hindered. There is no place they will hinder you.
Natangaza utapita, ninakutuma utapita, ninakutuma utapita.
I declare going to pass. I am sending you. I am sending you. You will not be stopped.
Hautazuilika, hawatakuzuia, hawatakuzuia, hawatakuzuia.
They will not stop you. They will not stop you. They will not stop you.
Watoto wako hawatawazuia, wale ndugu zako hawatazuilika, hawatazuilika.
Your children, they will not stop them. Those your children, they will not be stopped. They will not be stopped.
Kataa kuzuilika, kataa kuzuilika, kataa kuzuilika.
Deny to be stopped. Deny to be stopped. Deny to be stopped.
Pita, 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 pita katika jina la Yesu Kristo.
Pass through, pass through. Pass through in the name of Jesus. Pass in the name of Jesus.
Sema amina, sema amina.
Shout amen. Shout amen.
Uko ready kujenga, lakini
Are you ready to build?
sema amina. Kwa wale ambao watu wanaishi na mafarakano kwa familia,
To the people living in quarrels and struggles,
unahitaji kuita malaika wa amani,
you need to call the angel of peace.
malaika wa amani
The angel of peace
ambaye atafata Chanzo cha machafuko ya familia.
That is going to follow. The source of the struggles.
Ambaye atafata Chanzo cha mafarakano.
That is going to follow. The source of the quarrels.
Alafu atawashughulikia.
And is going to deal with them.
Mimi sijali hata kama ni anti yako ndiye anafanya msiwe na amani.
I don't know if it's your auntie that you don't have peace.
Naituma nguvu ya Mungu kama upepo.
I am sending the power of God.
Natangaza upepo.
I am sending the wind, the thunder of God, the thunder of God, the thunder of God.
Radi ya Bwana hiyo. Radi ya Bwana hiyo. Radi ya Bwana hiyo. Kila mchawi, kila mganga, kila laana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, katika jina la Yesu.
Every witch doctor, every witch doctor, every witch doctor, the thunder of God, the thunder of God, the thunder of God, in the name of Jesus Christ.
Nyumba brother yako lazima ishe.
The house that
Nyumba brother yako lazima ishe.
the house of your brother has to finish.
Nyumba ya kwako lazima ishe.
Your house has to finish.
Katika jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord.
Sema baba yangu, wewe si mwanadamu ukasema uongo.
Declare that, Lord, you're not a human being that you should lie.
Chochote ambacho umeahidi
Anything that you have promised, it has to come through in my life.
lazima kitatokea juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema baba yangu,
Declare that, Lord Jesus, the one who created the heavens and the earth, you have never been defeated and you will never be defeated.
uliyeziumba mbingu na nchi, hujawahi shindwa na hautawahi shindwa. Huduma ya pili ya utumishi wa malaika.
The second work of the angels.
Huduma ya pili
The second work
ya utumishi wa malaika.
of the work of the angels.
Kuna malaika wa recruitment.
They're the angels of recruitment.
Tunaita heavenly recruitment.
We call them the heavens recruitment.
Kuna malaika wa recruitment.
We calling them angels of recruitment.
Tunajua kwamba recruitment
We know when there's a recruitment,
ni kitendo cha uchaguzi wa maskari.
it is when the soldiers are being chosen.
Ni kitendo cha uchaguzi wa maskari.
It is a way of choosing the soldiers.
Serikali inatumana maofisa fulani wanaenda kuchagua vijana
The government is sending certain officers that they may go and recruit the young men
ili kwamba waingie kwenye mafunzo
so that they may get into the training.
ya kuwa askari wa Kenya.
The training to become the people of the government.
Sema amina.
Shout amen.
Heaven recruitment.
To heaven recruitment.
Kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 12.
In the book of Judges chapter 6.
Waamuzi 6.
Malaika hutumiwa kufanya uchaguzi.
The angels are always sent to do recruitment.
Yes, Waamuzi 6:11 12.
Waamuzi 6:11.
Kwa haraka msomaji wangu, usiende na spidi ya mtandao.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni, aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Aha. Aha.
Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Yes.
Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Sasa angalia, Mungu ametumana malaika kufanya recruitment.
Look at this now. The Lord has sent the angel to do some recruitment.
Israeli walipoasi Mungu, wakati Joshua ameondoka, Mungu ameinua waamuzi.
While the Israelites went against the Lord, while Joshua had gone away, and the Lord has raised the judges.
Alipoinua waamuzi, maandiko yanasema ya kwamba Israeli walipomwacha Mungu, akawatia kwa mikono ya Wamidiani kwa kipindi cha miaka 6 wakiwa wanateseka, maana hawana kiongozi.
When he raised the judges, the scripture is saying that while the Israelites left the Lord, he put them in the hands of the Midianites in the time of 6 years while they were in suffering, because they Don't have a leader.
hawana askari, hawana shujaa wa kuwapigania.
They don't have a leader. They don't have a soldier. The soldier to fight for them.
Walipolia, maana wamewekwa kwa mikono ya Wamidiani.
When they cried, because they've been placed in the hands of the Midians.
Hiyo unaipata hiyo Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Judges chapter 6, as from verse 1.
Hiyo ndio inaeleza ya kwamba waliwekwa mikono ya Midiani miaka 6, miaka 7 wanateseka.
That is what it is telling us, that they were put in the hands of the Midianites for 6 to 7 years. They were suffering.
Lakini walipomgeukia Mungu, mbingu ikapanga recruitment.
But when they turned to the Lord, the heavens planned for a recruitment, just the way the government of Kenya always plans.
Kama vile serikali ya Kenya huwa inapanga wakati wanataka askari, wanapanga mwezi huu tutakuwa kaunti fulani, matangazo yanapelekwa, yanatumwa kwenye ofisi za kiserikali, hata makanisani watu wanapewa ripoti na machifu, wazee wa mitaa wanatangaza recruitment itakuwa tarehe fulani, mwezi fulani, uwanja fulani, shule fulani.
When they want the soldiers, they are planning. In this month will be in a certain county. Announcements are made. They are sent to the place, to the office of the government, even to the churches. People are being given the report with the sheep, the elders. They are announcing it. The recruitment will be there a certain day, a certain month, in a certain ground, in a certain school.
Vijana wanaambiwa bebeni hiki, beba kile na muende pale.
The young men are being told, carry this, carry that, and go to that place.
Wanaenda wakiwa na nia ya kutaka kuwa askari.
They go there when they have the motive of wanting to become the soldier and the heavenly recruitment.
Na recruitment ya mbinguni watu hawaambii kubeba.
People are not told to carry.
Hapana.
No.
Recruitment ya mbinguni chanzo chake ni matatizo.
The heavenly recruitment, the source of it, it is the problem.
Wakati shida imetokea, na Mungu anapata nafasi ya kuandaa recruitment, kuchagua watu ambao atawatuma kutetea watu wake.
When a problem has appeared and the Lord gets the chance to prepare to choose people that he is going to send them, that he may fight for his people.
Na kwenye matatizo ambayo umepitia, Mungu wa mbinguni akakuchagua, akakuokoa.
And in the problem that you've gone through, the Lord of heaven, he is going to choose you. He is going to save you.
Wewe ni askari wa mbinguni.
And that you're the soldier of heaven.
Hata leo tukiomba na wewe, Mungu atatumana, atatumana, atatumana.
That even today we pray with you. The Lord is going to send it. He's going to send someone. He's going to send someone.
Sema amina.
Shout amen.
Karanja, umechaguliwa sana.
Karanja, you've been chosen, son.
Siku ile uliokoka, recruitment ilikuwa imetangazwa.
The day you just got saved, the recruitment started there. It has already been announced that Karanja appeared and he told you to be saved.
Karanja akatokelezea, akawataka okoka, ndio. Karanja akasonga sana, akaombea wokovu, akajiunga na jeshi la mbinguni.
Karanja came up here and he was praying for salvation and he joined with the army of heaven.
Gideoni wa leo, angalia Gideoni, malaika ametumwa aongoze zoezi la recruitment.
Gideon of today. Look at Gideon. The angels have been sent that he may lead the program, the program of recruitment.
Gideoni akiwa anajificha, kuna watu wametafuta kazi wamekosa, ameamua kujificha kwa bodaboda.
While Gideon was hiding, the people have looked for employment. They have not got it. They have decided to hide in motorbikes.
Kenya hakuna kazi.
In Kenya, there is no work.
Niliona juzi kwa mtandao, jamaa aliyepata A form 4 ameenda kujificha kuchimba visima.
I saw another day in the internet, a man who got an A grade at Form 4 is going to hide himself. Is going to dig wells.
Anachimba visima na kona A kwa nyumba, anachimba choo akona A.
He's digging the wells and he has an A grade at the house. He digs the toilet. He has a got A.
Mbingu ikatangaza recruitment, watu kujoin university.
And the heaven declared recruitment. Our people come to the university.
Kijana akaona na malaika, watu wa media wakatumwa.
And a man was seen by the angels. And the people of media were sent.
Alishangaa watu na kamera wametokelezea kwa boma yao.
He was amazed that people of camera, they appeared in the family.
Jamaa anaambia toka ndani ya kisima, nafikiri ni polisi, kumbe ni wanahabari.
A man is told, come out of the well. He thought he the police, but the journalists.
Vile walijua mimi sijui, walipata habari sijui.
The way they don't know, I don't know. The way they got the news, I don't know.
Gideoni hajui pia alionekana namna gani akiwa anajificha.
Gideon does not know. He was seen while he was hiding,
Wanasaga ngano, walikuwa na nyang'anywa chakula na Wamidiani.
while they were treasuring the wheat. The food were being snatched with the Midians.
Kuna watu wanajificha.
There are people who are hiding.
Hata kuna marafiki zako mlimaliza nao shule, unaogopa kuwasalimia, wana kazi hauna kazi, mlimaliza pamoja, mlisoma na wao, unaogopa hata kuwasalimia.
Even there are some of your friends you went to the same school with. You are afraid of greeting them. They have employment, you're not employed. You finished the same school. You went school with them. You are afraid of saying hi to them.
Nimetuma Gideoni leo nikuje nikwambie, Gideoni, inuka sasa, toka kwa maficho, mataifa yanakungoja.
I have been sent to you, Gideon. I have been sent to come and tell you, Gideon, arise now. Come out of the hiding place. The nations are waiting for you.
Gideoni, amuka, nimetuma Gideoni nikuingize kazini.
Gideon, arise. I've been called to send you that I may take you to your workplace.
Nimetuma Gideoni nikutume kwa hospitali.
I've been sent, Gideon, that I may send you to the hospital.
Nimetuma Gideoni, Gideoni daktari, Gideoni mwalimu wewe, Gideoni, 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 Gideoni mwanabiashara.
I've been sent to you, Gideon, that I may send you to the doctor. Gideon, your teacher. Gideon, Gideon, Gideon. Gideon, the businessman.
Natangaza leo recruitment ya
I'm declaring today a The people the Lord is looking for them.
Gideoni amuka, hiyo boma itapona kwa sababu yako.
Gideon, arise. That family to be healed because of you.
Hiyo boma itakombolewa kwa sababu yako.
That family is going to be delivered because of you.
Ndugu zako wataokoka kwa sababu yako.
Your siblings are going to be saved because of you.
Naona Kenya, Kenya inakombolewa, maana kuna Gideoni.
I see Kenya. Kenya is being delivered because there is a Gideon.
Mungu anawainua Gideoni wa mama, Gideoni vijana, Gideoni wasichana.
The Lord is raising the Gideon women, the Gideon who are the youth, the Gideons who are the ladies.
Bwana anawainua katika jina la Yesu.
The Lord is raising them in the name of Jesus.
Bwana anawainua, Bwana anawainua.
The Lord is raising them. The Lord is raising them.
Gideoni inuka leo, nimetuma kwako.
Gideon, arise today. I've been sent to you.
Gideoni unaogopa, Gideoni unaogopa.
Gideon, you are afraid. Gideon, you are afraid.
Kuna watu unaogopa hata kuwasalimia, kuna watu unaogopa hata kuwatembelea.
There are people who are afraid of. Even to say hi to them. There are people you are afraid of. Even to visit them.
Nimetuma Gideoni.
I've been sent to you, Gideon.
Gideoni nakutoa, nakutoa kwa maficho, nakutoa Gideoni, natoa biashara yako.
Gideon, I am taking you out. I am taking you out of hiding. I am taking you out. I am taking out your business.
Hiyo biashara, hiyo biashara tunaitoa leo, tunaitoa leo.
The business. The business. I am taking it out today. We are bringing it out.
Biashara yako, contract yako, wateja wako ninawatoa leo, ninawatoa leo.
The business of yours. Other contracts. The customers. We are taking them out. We are bringing them out.
Gideoni hao tunawatoa.
Gideon, we are bringing them out.
Gideoni leo ninakutoa kwenye madeni, ninakutoa roho ya kukopa, ninakutoa kwa kudharauliwa, ninakutoa, nakutoa leo kwa magonjwa, ninakutoa kwa matatizo, ninakutoa kwa mikono ya wachawi, ninakutoa kwa mikono ya waganga, ninakutoa kwa kutokuolewa, kwa kutokuoa.
Gideon, today, we are bringing you out. Out of debt. I am taking you out. The spirit of debt out today. The spirit of despise, I am taking you out. I am taking you out. In sicknesses, I am taking you out. In trouble, I am taking you out. In the hands of the witch doctor, I am taking you out. In the house of the witch doctor, I am taking you out. In the not being married, in not marrying.
Gideoni unatolewa leo, unatolewa.
Gideon, you are coming out today. You are coming out.
Huduma yako Gideoni, huduma yako, huduma yako Gideoni, sasa ni sasa.
Your ministry, your ministry, your ministry, Gideon. Right now is today.
Gideoni ni sasa, Gideoni ni sasa.
Gideon, it's today. It is now.
Naona ukiinuliwa, naona ukiinuka.
I see you being uplifted. I see you arising.
Gideoni sasa, mataifa watakusikia, mataifa watakupokea, mataifa watakutii, matajiri wanakungojea, matajiri wanakungojea.
Gideon, now the nations are going to hear you. The nations are going to welcome you. The nations are going to respect you. The rich men are waiting for you. The rich men are waiting for you.
Gideoni, Bwana anakuita.
Gideon, the Lord is calling you.
Gideoni, unaitwa, unaitwa, unaitwa katika jina la Yesu.
Gideon, you are being called. You are being called. The Lord is calling you in the name of Jesus.
Oh, masaa yale ambayo unasikia kutoroka, haya ndio masaa ya sauti ya Mungu
The way they will hour, that hour of the voice of God.
kukutia moyo.
It is the voice of God giving you hope.
Masaa watu wamekuacha, haya ndio masaa Mungu hunituma kwenye anga yako.
The hour that people have left you, that is the hour that the Lord always sends me to your realm.
Masaa yale umebaki peke yako, masaa yale umekosa rafiki, masaa yale umekosa mtu, haya ndio masaa ninatuma kwako kama mjumbe wa Bwana.
The hour that you've been left all alone. The hour that you have not have any friend. The hour that you've lost nothing. That is the hour I've been sent to you as a messenger of the Lord.
Malaika wa Bwana akatumwa.
The angel of the Lord was sent.
Gideon amejificha.
Gideon is in a hiding place.
Kuna Gideoni hapa akiangalia grade yake, grade ya form 4, grade ya college, ya university, anavunjika moyo.
There is a Gideon here. When they look at their grades, the grades of their form 4, the grades of their college, the grades of their university, they are losing hope.
Nimekuja kukuambia bado kuna nafasi, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi.
I've been sent to tell you, there is still a chance. There is still a chance. There is still a chance.
Gideoni inuka, wacha kujidharau.
Gideon, arise. Do not despise yourself.
Inuka, inuka, Gideoni inuka,
Arise now. Arise. Gideon, arise.
Gideoni inuka.
Gideon, arise.
Malaika kwa Bwana
I see the angel of the Lord.
akaenda akaketi chini mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash, baba yake Gideoni, baba yake Gideoni Mwabiezeri. Mwanawe Gideoni alikuwa anapepeta ngano ndani ya shinikizo. Shinikizo ni shimo lilikuwa linachimbwa.
It was a pit that was being dug.
Shinikizo walikuwa wanaitumia, wangetumia kukamua mizabibu,
They used that pit. They would use it to take the wine, to take out the juice.
kutoa juice, na ilikuwa inakamuliwa kukanyaga na miguu.
And they were using to, they used to step on it.
Kama ni msimu wa mizabibu,
If it was the time of the grapes,
ukisoma Biblia yako kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, utasikia kuna mahali Mungu anasema wanakanyaga mizabibu.
when you read your word from Genesis, you'd hear bless the Lord say, they are stepping on the They're stepping on them fruits.
Wanakanyaga. Kwa hivyo ilikuwa inatumika kwa lugha nyingine inaweza tukaita kama mabirika.
So they were being used in a good way. The kettles.
Kulikuwa inaweza anika ngano wakati wamevuna ngano, pia wanaitumia kusaga ama kukoboa.
There's a kettle that was used to while they have harvested the wheat. And they also use it to thresh the wheat.
Sema amina.
Shout amen.
Sasa kumbuka kwamba ni mahali ambapo ni simo, akiingia ndani ni rahisi kuona mtu aliye mbali, maana anainua kichwa namna hii, maana ile anaonekana juu na anaendelea kutengeneza, lakini yeye haonekani, anafanya kwa kujificha.
So remember, it's a plate that has a pit. When it gets in it, it is very easy to see a person is far because they raise their face, because they are being seen, and they continue making it. But it's not seen. He's doing it in hiding.
Kuna watu wanafanya maendeleo kwa kujificha.
Are people who are doing progress in hiding.
Nitarogwa, watanimaliza.
I will be bewitched. They are going to finish my life.
Vile Gideoni
Just the way Gideon was chosen.
alichaguliwa awe shujaa, awe kiongozi.
He was chosen that he may become a courage, that he may be a leader.
Ndivyo Mungu amekuchagua uwe taa kwa familia, uwe mtumishi wa kiongozi wa church.
And that is how the Lord has chosen, that you may be the light of the family, that you may be a servant of the church.
Umeaminika.
You are being trusted.
Kuna watu wamelia, Bwana amekuchagua.
The people have cried. The Lord has chosen you.
Natangaza ya kwamba hawatakunyamazisha, hawatakunyamazisha, hautanyamazishwa.
I declare that they will not stop you. They will not make you keep quiet. You will not keep quiet.
Sema amina.
Shout amen.
Sikia mstari wa 12.
Listen to verse 12.
Mstari wa 12.
Yes, malaika akamwambia nini?
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata?
Unaona, anajiona muoga, lakini anaambia shujaa, inuka.
You see, he's afraid, but he's being told courageous, but arise.
Alipogundua ni Mungu akasema, kama Bwana ni wewe, mbona tupate matatizo?
When he knew it was the Lord that was saying that, it said that if it's you, Lord, why do we have this kind of problem?
Lakini kumbe Gideon alimchelewesha Mungu zamani.
But Gideon delayed the Lord.
Hebu mruhusu Mungu afanye kitu katika mambo ya 40 days tumekuwa nayo.
Allowed the Lord to do something for the 40 days.
Wacha kumchelewesha Bwana.
So stop delaying the Lord.
Chukua hatua leo.
Take that step today.
Gideon anamuuliza Bwana.
Gideon is asking the Lord.
Gideon akamwambia, Bwana,
He asked the Lord, the Lord.
e Mungu, e Bwana wangu, ikiwa Bwana u pamoja nasi. Screen imezima. Ikiwa Bwana u pamoja nasi, mbona mambo haya, mbona haya yote yametupata? Yuko wapi? Yako wapi matendo yako? Matendo yako, matendo yake ya ajabu. Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Ona kile Gideon anamwambia Mungu.
Look at what Gideon is telling the Lord.
Ameelewa Mungu yale mambo tumekuwa tukiambiwa.
He has understood that, Lord, the thing that we were being told about, the miracles that Apostle always tells us about.
Hii miujiza apostle anatusimuliaga imetendeka Western, imetendeka Mombasa, imetendeka Ukambani.
It has happened in Mombasa. It has happened in Ukambani.
Nimeenda Ukambani Kibwezi wakati fulani, mama aliyevunjika miguu yote miwili, miezi 6 ako chini, hawezi akatembea.
I have gone in Ukambani Kibwezi at a certain time. A mom who had broken legs for 6 months. She could not walk.
Kibwezi town kuna shule iko hapo na iko na uwanja mkubwa sana.
In Kibwezi town, there is a school around there, and it has a very big playground.
Nimehubiri crusade ya wiki nzima na sikuwa nimealikwa na mtu.
I have preached for a whole week crusade, and I was not invited by anyone.
Mungu aliniambia na kutuma Ukambani.
The Lord told me, I'm sending you to Ukambani.
Aliponiambia na kutuma, ilikuwa ni kazi yangu sasa nichukue hatua niende nikasurvey mji wa Kibwezi, nipate host ambaye atatuhost.
When he told me, I am sending you, it was my work now that I may take the step, that I may go and survey the land of Kibwezi, that I may get a host, the host that is going to host us.
Mama aliyevunjika miguu miwili akaletwa kwa mkutano.
Our mama had a broken leg. He was brought to the meeting.
Mama anajificha, anashinda kwa nyumba kwa sababu ya miguu, hawezi kufanya chochote.
The mama was hiding herself. Is just at the house because of her legs. She could not do anything.
Lakini kwa crusade ya Kibwezi ameletwa na wheelchair.
But in the crusade of Kibwezi, she has been brought with a wheelchair.
Watu walishangaa.
People were amazed.
Malaika wa Bwana alitumwa, akagusa miguu, akaunganisha miguu, mama akasimama, mama akatembea.
The angels of the Lord were sent. He touched her legs. He connected the legs. And the mama stood up. And the mama walked up.
Mpaka na leo mama ni mzima.
And then today, the mama is okay.
Leo aguse hali yako, leo aguse maisha yako, leo aguse ndoa yako.
Today, may it touch your situation. Today, may it touch your life. Today, may it touch your marriage.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sikia mstari wa 22 kile aliambiwa.
Listen to verse 12, whatever he was told.
Mstari wa 21 na 22.
Mstari wa 21, 22.
Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake.
Hebu ngoja, hapo tumeanzia mbali sana. Hebu turudi pale. Okay, tutakuja hapo baadaye. Turudi pale. Turudi hapo hiyo 14 hadi 15.
Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Sikia vile anaambiwa.
Listen to what is being taught.
Alipomwambia matendo yako yako wapi?
When it was told, where are your works?
Yale tuliambiwa na baba zetu.
The thing that we are told by our forefathers that arise in your power, go and save Israel.
Kama inuka kwa uwezo wako, nenda kaokoe Israeli. Lakini bado Gideon anasumbua malaika.
But Gideon is still disturbing the angel.
Bado hajaelewa.
He still does not understand it.
Bado hajaelewa.
He still does not understand it.
Hajaelewa bado.
He has not understood it.
Hebu angalia mstari wa 17.
Look at verse 17.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara.
Sikia Gideon kile anaambia malaika.
Look at what Gideon is telling the angel.
Yaani Mungu anakuambia utajenga.
The Lord is telling you're going to build a house.
Apostle, nilikuwa nauliza hiyo nyumba pesa itatoka wapi lakini?
You're asking about that house. Where will money come from to build that house?
Apostle, nilikuwa nauliza
Apostle, I'm just asking, that plot, where is it going to come from?
hiyo plot itatoka wapi ya kujenga? Ona kila naambiwa na kila nauliza.
See what is being told and what is asking.
Yaani Karanja, malaika Roho Mtakatifu anasema Karanja utakuwa mchungaji.
Karanja, Holy Spirit is saying, Karanja, you're going to be a pastor.
Like Apostle, nilikuwa nauliza hiyo pastor itaanzaje?
Apostle, I'm asking, how am I going to be a pastor?
Alafu Mungu amekwambia atalituma wapi?
And where has the Lord told you is going to send me?
Hebu angalia. Mungu anasema Karanja wewe ni mhubiri.
The Lord is saying, Karanja, you are a preacher.
Apostle, nilikuwa nataka kuuliza
Apostle, I just want to ask, how will I know that I am a preacher?
nitajuaje mimi ni mhubiri? Nitajuaje?
How will I know?
Mungu anasema, keti sasa.
The Lord is saying,
Anasema mama, watoto watasoma.
woman, your children will go to school.
Unauliza apostle, lakini apostle, pesa itatoka wapi?
You ask Apostle, where will the money come from?
Sponsor anatoka wapi?
Where will the sponsor come from?
Kwanza hata juzi walikaa nyumbani karibu tamu nzima.
Just the other day, they were at home for the whole time.
Mungu anasema Christine mwana ataenda university.
Christine, your child will go to the university.
Christine anauliza apostle, lakini apostle nataka kujua hii term 2 alipata grade.
Christine is asking Apostle. Apostle, want to know. This time too, he got this grade.
Ukisema university mtu wa Mungu, pengine Bwana amekwambia atapata grade.
You see, when you speak about university, maybe what has the Lord told you is going to get.
Hebu angalia. Mwambie mtu inuka.
Tell somebody, arise.
Anaambia inuka kwa uwezo wako, ya kwamba tayari Mungu anamuona ana kitu cha kusaidia watu.
He's being told to arise by your power. That already the Lord has seen it. He has something to help people.
Tayari Mungu anamuona Gideon ni mtu wa kutegemewa.
Already the Lord has seen it. He is a person who is dependent.
Mungu anaona kitu ndani yako.
The Lord is seeing something in you.
Ndani yako Dominic.
The Lord is seeing something in you, Dominic.
Unaniuliza lakini apostle,
You're asking me, Apostle,
unajua dadi hata ile balance ya shule sijamaliza.
do you know even the school fee balance? I've not yet done with it.
Sijui hiyo plot apostle Roho amekwambia itapatikana lini.
I don't know how I'm going to get the plot.
Nilikuwa naomba apostle hivi tuingie maombi mimi na wewe, tufunge.
I was asking for a favor, Apostle, that we may get to prayers, you and I, that we may fast.
Dadi najua Mungu atanena.
Daddy, I know God will speak.
Asa nena, unataka nene tena?
He has already spoken. What do you want him to speak about?
Mungu anasema majenta mtoto atasoma.
The Lord has said, your mama Gentile child will go to school.
Apostle nilikuwa nauliza huyu boss siku hizi amekuwa na vituko.
Apostle was asking, this boss has been not a good boss.
Hata juzi nimelipwa mshahara kuchelewa.
The other day he delayed my salary.
Sijui mtoto wangu atasoma. Na Mungu anaona university.
The Lord is seeing university and you're seeing a salary.
Wewe unaona mshahara. Mwambie mwenzako wacha maswali.
Tell somebody, stop asking the question.
Mwambie wacha maswali ya mama mboga.
Stop the questions that you're asking about.
Hebu mguse, mwambie wacha maswali ya mama mboga.
Tell them, stop the questions that you're asking about.
Mwambie acha maswali ya mama mboga.
Stop the questions that you're asking about.
Mungu anaona kile uko nacho.
The Lord is seeing whatever you have.
Mungu anamuonyesha Gideoni atatumia alicho nacho kuleta kisichokuweko.
The Lord is showing Gideon that he's going to use whatever they have to bring whatever that is not there.
Mungu atatumia kile uko nacho kuleta vile hakuna.
The Lord is going to use whatever you have that to bring whatever that is not there.
Yaani chairman, Mungu anasema chairman
Chairman, the Lord is saying,
utakuwa tajiri.
you're going to be a rich man.
Mungu anasema
The Lord is speaking that chairman, chairman, you're going to have a car.
chairman utakuwa na gari, utasomesha watoto mpaka university.
You're going to take your children up to university level.
Alafu chairman anauliza, lakini daddy, nilikuwa naomba kama unaweza niulizie Roho Mtakatifu.
He asking me, oh, Daddy, I was asking that if you could ask from the Holy Spirit, if you could ask from the Holy Spirit, that school, can I change my children?
Unaweza niulizie Roho Mtakatifu. Hivi ile shule inaweza badilisha mtoto wangu? Na Mungu akisema mtoto anasoma, anajua ako wapi?
And the Lord is he knows is in the school.
Shuleni. Ikilazima abadilishe shule, ataleta unabii wa kuhama nini?
They have to change the school. He's going to bring a prophecy that he may change the school.
Shule. Chairman anauliza, lakini daddy, Hiyo gari itatoka.
Chairman is asking,
Kuna watu na wadai.
Where will that their people have debts with?
Hiyo nyumba itajengwaje? Kuna watu na wadai.
How is that house going to be built?
Hiyo gari akisema wewe anza kudrive kama mwenda wazimu kwa njia.
When start driving on the car, start driving.
Anza kunguruma mwenyewe kama gari.
Start driving on the car.
Hata ukiwa kwa matatu.
When you're in a matatu, start.
Si Mungu amesema?
The Lord has the one who has spoken.
Daktari wa mifupa, Mungu amesema utapata kazi.
The Lord has said you're going to get a job.
Dota, unaanza kuhudumia wagonjwa hata ukiwa kwa nyumba, unamwambia usilie, utapona, nyoosha mguu, mshikeni, mshikeni.
You start treating. You tell them, do not cry, you're going to be healed. Just stretch your leg.
Hata Karanja akija anauliza, nyumba yangu imerudi hospitali leo. Nani anaambiwa shika?
Has my house changed to become a hospital?
Mshikeni, mshikeni vizuri. Kamate, vuta, vuta, namalizia, ni plaster namalizia.
It is the plaster that I'm working on it.
Hata Mungu atakuponya kimiujiza.
The Lord is going to heal you miraculously.
Dota, Mungu anasema utapata kazi.
The Lord is saying you're going to get a job.
Sema, lakini zile barua nimetuma na application ni nyingi.
The application that I've applied, there's so many.
Daddy, naomba ulize Roho Mtakatifu anakuambiaje kuhusu kazi yangu?
Ask the Holy Spirit. What is the Holy Spirit telling me about my work?
Na Mungu amesema utafanya nini?
But the Lord has told you you're going to get a job.
Utapata kazi. Anza kudunga watu sindano ukitembea.
Start injecting people while you're walking on the way.
Omba kama mwenda wazimu kanisani.
I pray like a man person.
Nenda pale kwa viti.
Go to the chairs, the seats.
Hii dawa na kuandikia dozi ya siku 3.
This, I am writing for you a dose of 3 days.
Na ni kiti.
And it's just a chair.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anasema utajenga, unauliza plot kutoka wapi?
The Lord is saying, you're going to build a house. You are asking how you're going to build.
Ona kile Gideon anauliza malaika.
Look at what Gideon is asking the angel.
Nitajua nifanyie ishara.
How will I know? Make a sign for me.
Maswali ya mama mboga.
Are the questions of a mama mboga.
Mungu akisema tembea na kile ameongea.
When the Lord says something, walk with whatever he has said.
No matter watu wanasema nini, tembea kile Bwana amesema.
No matter what people are saying, walk whatever the Lord has said.
Sema haleluya.
Shout amen.
Umesema Bwana atakuwa tajiri.
You have said, Lord, I become a rich person.
Ninaajiri watu kwa jina la Yesu.
I employ people in the name of Jesus.
Natangaza kazi, natoka wafanya kazi.
I declare employment. I employ you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sikia mstari wa 18.
Listen to verse 18.
Mstari wa 18.
Uliza mtu, wewe ni Gideoni
Ask somebody, are you a Gideon?
wa leo ama wa zamani?
Are you a Gideon of today or a Gideon that was there?
Sema mimi ni Gideoni wa sasa.
Declare that you are a Gideon of today.
Sikia mstari wa 18.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Angalia kile anamwambia.
Mstari wa 19.
Yaani Mungu alijua. Mungu anajua akishakubariki kazi ya kuleta zawadi ni yako.
The Lord always knows when he blesses you. The work of bringing the gift is yours.
Lakini angalia Gideon anamwambia malaika ngojea alete nini?
But listen what is telling the angels.
Zawadi. Malaika hajatumwa kupokea zawadi.
The angels have not been sent to receive.
Ametumwa afanye recruitment.
He has been sent to do recruitment so that he may choose a courageous man.
Achague shujaa. Anamwambia ngojea.
He's telling them to wait.
Leo natangaza hivi, waliokutenga kwa vikao vyao, Mungu akufanye baraka kwao.
Today I'm declaring that the one who despises you, may the Lord make you a blessing to them.
Wale wametenga jamii ya kwenu, Mungu akuinue Gideoni wa leo.
The people who have despised your family, may the Lord arise you, the Gideon.
Natangaza utapigwa Midiani wewe.
I declare you're going to pass the I declare the grace of God that you may wipe out the Midians of your family, the Midians of your family, the Midians of the nation of Kenya.
Ninaachilia neema ya Bwana uangushe wa Midiani, wa Midiani wa familia, wa Midiani kwa jamii, wa Midiani kwa taifa la Kenya. Natangaza wanaangushwa, wanaangushwa katika jina la Yesu Kristo.
I declare they are coming down. They are coming down in the name of Jesus.
Hebu twende.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu,
Alijua jamaa alikuwa anajua ni kama amesomea upishi pia.
The man knew that
Nyama kando, supu kando.
there was a stew and beef.
Anataka malaika asibe. Twende.
He wants the angel to be full.
akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Mstari wa 20. Naye malaika wa Bwana akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Mstari wa 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mkate, moto ukatoka mwambani Ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
22.
Mstari wa 22, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Hapo ndipo anagundua sasa.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Asema amina. Malaika hawachukuagi sadaka.
The angels that not receive the offering.
Sadaka ni Mungu anapewa.
The offering is the Lord that is being given.
Ndio maana alipopewa sadaka hakukubali, akamwambia weka kwa mwamba, kwa sababu malaika ni roho, na Mungu anapowatuma wako na kila aina ya uwezo wa kufanya chochote ambacho kitaleta utukufu kwa Mungu.
That's why when he was given the offering, he did not accept it. He told him, put at the rock, because the angel is a spirit. And when the Lord sends them, they have all the kind of power to do whatever that is going to bring glory to the Lord.
Akanyosha fimbo kwa sadaka na moto ukashuka ukateketea sadaka.
And he stretched the and fire came down and it burned the offering.
Gideoni alikuwa anafanya?
Gideon, what was Gideon doing?
Alikuwa na sili prophecy, alikuwa na sili unabii.
He was sealing the prophecy. He was sealing the prophecy.
Lakini kwenye kusili unabii, makosa aliyokosea ni kutolea malaika.
But in the sealing of the prophecy, the bad thing that he did, it is to offer it to the angel.
Alikuwa atolee Mungu.
It was to offer it to our God.
Yule ni mjumbe ametumwa, ni askari ametumwa.
That is a messenger that was sent. He is a soldier that has been sent.
Askari ndio wanatumwa kuchagua askari wenzao, ndio wanajua challenge za porini.
A soldier that is always sent to go and recruit other soldiers. They know the challenges of the forest.
Ndio uwezo ukatuma polisi wa prison aende kuchagua askari wa jeshi, haiwezekani.
You cannot send a policeman of the prison that may go and choose the soldier of the army. No, it is impossible.
Ajui mambo kichakani,
They don't know the things of the forest.
yeye anajua tu kutembea kwa compound
They know about walking at the compound and walking at the gates to the office.
pale, kwa gate, kwa maofisi. Lakini askari wa vita wanachaguliwa na askari wa vita.
But the soldiers of the battle, they are being chosen by the soldiers of the battle.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Asangalia, Gideoni amechaguliwa alete suluhisho.
And so look at this. Gideon has been chosen that he may bring a solution.
Mungu anapokuchagua anataka ulete suluhisho mahali kuna matatizo.
When the Lord chooses you, he wants you to bring a solution. A place where there's a problem.
Mungu anapokuchagua anataka ulete matumaini mahali hakuna matumaini.
When the Lord chooses you, he wants you to bring hope where there is no hope.
Mungu anapokuchagua anataka utie watu moyo mahali watu wamekata tamaa.
When the Lord chooses you, he wants you to give people hope where people have lost hope.
Mungu anapokuchagua anataka ulete kicheko mahali kuna kilio.
When the Lord chooses you, he wants you to bring laughter where there is a cry.
Kuna tofauti ya kucheka na kutabasamu.
There is a difference of laughing and there is a difference of smiling.
Watu wanaotabasamu ni wale wana huzuni, wale wanacheka ni wale wanalia.
People who smile, there are people who are not happy. There are people who laugh. There are people who are crying.
Na leo natangaza hivi, Mungu anakutuma kama Gideon.
And so I'm declaring this. The Lord is sending you as a Gideon.
Natangaza leo, inuka Gideon, inuka Gideon, kwa jina la Yesu aliye hai.
I declare today, arise Gideon. Arise Gideon. In the name of Jesus of Nazareth, I declare today, people are going to be healed through you.
Natangaza leo, watu watapona kupitia wewe, watu wataokolewa kupitia wewe, watu wakombolewe kupitia wewe.
People are going to be saved through you. People are going to be delivered through you.
Natangaza leo, popote utasimama, wale wanalia watacheka, wale wana huzuni watatabasamu.
I declare today, wherever you're going to stand, the people are crying. They are going to laugh. The people are not happy. They are going to smile.
Natangaza, pokea furaha ya watu, tunaileta kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I declare, receive it. Receive the joy of the people. We are bringing it to you in the mighty name of Jesus.
Pokea, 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 pokea
Receive, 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 receive. Receive, receive.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, declare that, Lord, I have denied to be afraid.
Sema, Baba, nimekataa uoga. Gideon alikuwa muoga.
Gideon was afraid.
Nimeona watu kwa neema ya Mungu wanaitwa interview
I've seen people by the grace of God. They have been called for an interview.
wakiwa watu 700, wanataka watu 20.
While there are 700 people, they want 20 people.
Kwa yule mtu ambaye alipokea neema
To a person who received the grace, in the 700 people, a certain lady needed to be a policeman.
kwa watu 700, binti mmoja alihitaji kuwa askari. Kwa watu 700 wale walienda recruitment, akapatikana binti mmoja.
So for the 700 people, the people went for the recruitment. It was found, a lady was found.
Nimeona juzi watu 1200 wanataka watu 7.
I have seen just the other day, they 1,200 people. They only want 7 people.
Aliyepokea hii neema kwa watu 7 akapatikana ndani.
The one who received this grace in the 7 people was found in it.
Naomba Gideoni wa leo na kutoka mashimo ama nakwambia utaweza, na kutoa Gideoni Unatolewa leo.
I pray that the Gideon of today, I am taking out of the pit. Anyone who's telling you will not, I am Taking you out, Gideon. You are becoming out today.
Watoto wako wanatolewa.
Your children are coming out today.
Naitoa huduma yako, huduma ya kinabii, huduma ya uinjilisti, huduma ya uombezi, huduma ya uimbaji.
I am bringing out the ministry, the prophetic ministry, the evangelical ministry, the intercessor ministry, and the singing ministry.
Naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo.
I bring it out today. I bring it out today. I bring it out today.
Kila madhabahu ya boma ya kwenu tunayabomoa, tunayabomoa.
Every altar of your family, we are breaking them today. We are breaking them today.
Kuna kitu nabomoa, Gideoni aonekane.
There is something I'm breaking. The Gideon will be seen.
Kuna kitu nabomoa, Gideoni aonekane.
There is something I am breaking for Gideon to be seen.
Kuna kitu ninang'oa, biashara ionekane.
There is something I am uprooting for the business to be seen.
Kuna kitu nang'oa, watoto wako watasoma, watoto watasoma kwa sadaka yako, watoto watasoma kwa fungu la kumi lako, watoto watasoma kwa maombi yako, watoto watasoma kwa maombi yako.
There is something I am uprooting. Your children are going to school. Your children are going to school. In your offering, your children are going to school. By your tithe, your children are going to school. By your prayers, your children are going to school. By your prayers, may you become a blessing to the marriage.
Uwe baraka kwa hiyo ndoa, kwa ya familia, kwa taifa la Kenya, kwa mataifa mengine.
There is a family of the nation of Kenya, in other nations.
Gideoni inuka leo, Gideoni inuka leo.
Gideon, arise today. Arise today, Gideon.
Gideoni ndio huyo, Gideoni ndio huyo.
Gideon, Gideon, I've been sent to you.
Nimetuma kwako. Kuna Gideoni leo, Mungu anamuinua, Mungu anamuinua, Mungu anamuinua, Mungu anamuinua.
Every Gideon today, the Lord is lifting you. The Lord is lifting you. The Lord is lifting you. The Lord is lifting you.
Gideon, Gideon, nakuita, toka kwa mashimo, toka pango.
Gideon, Gideon, I am calling you today. Come out of the pit. Come out of the cave.
Gideon, roho ya uoga inatoka, roho ya uoga inakuachilia, roho ya uoga inapigwa leo, inapigwa.
Gideon, the spirit of fear, it is coming out. The spirit of fear, it is releasing you. The spirit of fear, it is coming out. It is coming out.
Tunaing'oa roho ya kudharauliwa, roho ya kuonewa.
We are uprooting it. The spirit of despise, the spirit of despise, the Midians, the Midians, Gideon, and the sword of the Lord, the sword of the Lord, I am sending it to your hands.
Hao Midiani, Wamidiani hao, Gideoni, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana na utuma kwa mikono yako, na utuma kwa mikono yako, na utuma kwa midomo yako.
I am sending it to your hands. I am sending it to your mouth.
Gideoni, Debora, wanawake ambao ni Debora aliongoza taifa la Israeli miaka 40.
Gideon, Deborah, are women that are Deborahs are going to lead the nation of Israel. Are the nation Deborah, arise today.
Debora, inuka leo, inuka leo.
Arise today.
Natangaza kuna malaika aliyetumwa ili akuchague, ili achague huduma yako, ili achague maisha yako.
I declare there is an angel. Angel has been sent. I without choosing, that he may choose. He may choose your ministry. That he may choose. May choose your life.
Natangaza nenda ukachaguliwe kwa hiyo interview, nenda ukachaguliwe, nenda ukapite.
I declare, may you be God chosen in that interview. May you go and be chosen. May you pass.
Nakutuma wewe, ninakutuma, ninakutuma, ninakutuma.
I am sending you. I am sending you. I am sending you. I am sending you.
Kuna watu leo wanabadilishiwa biashara zao, wanabadilishiwa kazi zao, wanabadilishiwa maisha yao, wanabadilishiwa maombi yao, wanabadilishiwa.
There are people today. The Lord is changing their businesses. They are being changed. Their work. The Lord is changing their lives. The Lord is changing their prayer life. The Lord is changing the grace is my light shining.
Neema inamulika watu. Nakata kila minyororo, nakata kila kamba, nakata kila nira, kamba za Wataita, kamba za Waluya, kamba za Wajaluo, kamba za Wanandi, kamba za Mijikenda zinakatwa, kamba za Wameru, za Wameru, za Wakikuyu, za Wanandi, za Wamasai, za Wakisii tunakata leo, za Wakuria zinakatwa leo, zinakatwa.
I cut every rope. I cut every rope. I cut every chain. The ropes of the Taita, the ropes of the Luyas, the ropes of the Luyas, the ropes of the Nandi, the ropes of the Mijikenda. They were cutting them. The kamas of Meru, the kama of Meru, the kama of the Kikuyu, the ropes of the Nandi, the ropes of the Masai, the ropes of the Kisii. We are breaking them. Of the Kurias, we are cutting them. We are breaking the people they are breaking.
Kuna watu zinakatwa. Gideoni, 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 tumia upanga.
Gideon, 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 out with the sword.
Gideoni, inuka kwa nguvu zako, uwezo wako.
Gideon, arise by your power, by your ability.
Mungu amekuona, kumbe una uwezo, una uwezo.
The Lord has seen you that you have a power. You have the power.
Gideoni, kuna uwezo ndani yako, kuna uwezo Gideoni.
Gideon, we have a power in you. There is a power in you.
Gideoni, kuna uwezo.
Ah, Gideon, there is a power in you.
Gideoni, kuna uwezo wa kuinuka, kuna uwezo wa kutawala, kuna uwezo wa kumiliki biashara kubwa, biashara kubwa, biashara kubwa.
The power to arise. There is a power. The power to reign. There is a power. The power to possess a big business. A big business. A big business.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive. Receive, receive, receive.
Gideoni, angusha, angusha kila maneno, chochote wamenena kinyume na watoto wako, kinyume na watoto wako, kinyume na ndoa yako, kinyume na mke wako, kinyume na mme wako, kinyume na ndugu zako.
Gideon, take down. Take down every word. Anything they have spoken against your children, against your children, against your marriage, against your children, against your husband, against your family.
Gideoni, inuka.
Gideon, arise.
Gideoni aliinuliwa kwa niaba ya wengine.
Gideon was arise in behalf of other people.
Mungu akiinua Mtu ni kwa niaba ya watu, anamuinua kwa niaba ya watu.
When the Lord raises people on behalf of people, He raises them on behalf of people.
Mungu anamuinua kwa niaba ya wengine.
The Lord is raising on behalf of other people.
Natangaza leo, heaven recruitment, heaven recruitment inatembea, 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 inatembea.
I declare today, heaven recruitment, heaven recruitment. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening.
Masoja wanachaguliwa leo.
Are the soldiers are being chosen today?
Kuna uchaguzi leo.
There is a recruitment.
Kuna watu ambao watainuliwa, kuna watu ambao watabarikiwa, kuna watu ambao tunainuliwa.
There are people that they are going to be uplifted. There are people that they are going to be blessed. There are people that they are going to be uplifted.
Mmoja wapo ni mimi.
Among them is me.
Tunainuliwa, tunainuliwa, tunainuliwa.
I am being uplifted. I am being uplifted. We are being uplifted.
Kataa kuwa chini, kataa kuwa chini, kataa, kataa, kataa kuwa chini, kataa kabisa.
Deny to be down. Deny to be down. Deny. Deny. Deny to be down. Deny your marriage will not be despised.
Ndoa yako haitadharauliwa. Kataa maisha yako si ya kulialia, si ya kulialia.
Deny that your life, it is not a life of Christ. It is not a life of Christ.
Kataa leo, kataa, kataa.
Deny today. Deny today. Deny it.
Ndio hiyo, malaika anatembea, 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 anatembea.
Yes, the angel is ministering. The angel is visiting. The angel is visiting. Angelic visitation.
Kuna watu wanachaguliwa ndoa, kuna watu anachaguliwa ndoa.
There are people. They're being chosen. There are people. The Lord is choosing marriage for them.
Mungu anakuchagulia ndoa yako, anakuchagulia ndoa.
The Lord is choosing a marriage for you. A marriage for you. He is choosing a marriage for you.
Mungu anakuchagulia ndoa, unachagulia biashara.
The Lord is choosing a marriage for you. The Lord is choosing a business.
Kuna wengine wanachaguliwa vipawa, vipawa.
There are some of you. They are being chosen. Our ministry. Their gifts.
Kuna wengine wanachaguliwa ofisi, ofisi.
Their people. They are being chosen. Their offices. Offices.
Wengine uchumba, anakuchagulia mchumba mwema.
Some of them courtship. He is choosing for you. Good God.
Natangaza, panda ndege wewe, panda ndege.
I declare, I fly, board an aeroplane.
Vikwazo vinaondoka, vikwazo vinatoka.
The God is going. The cars are going.
Panda ndege, panda, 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 panda.
Fly an aeroplane. Fly. Board an aeroplane. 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 Board an aeroplane.
Kuna watu leo wanachaguliwa mahali pa kuishi, mahali pa mashamba, pa kununua mashamba.
There are people today. They're being chosen where to live, where to live, where to buy a land.
Wanachaguliwa mashamba yao, wanachaguliwa mashamba, wanachaguliwa mashamba, mashamba.
They are being chosen. The Lord is choosing for them. The Lord is choosing a farmer. The Lord is choosing the land for them. Land.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo,
It is coming to you. It is happening. It is happening.
ndio hiyo.
It is happening.
Ninakuja na Bwana, nakuja na Bwana.
I am coming with the Lord. I am coming with the Lord.
Tunabomoa kila ukuta, tunabomoa kila ngome, tunasambaratisha.
We are breaking every wall. We are breaking every camp. We are scattering.
Bomoa, bomoa kabisa kila maneno ya ukoo, kila maneno ya babu, ya nyanya, ya shangazi, ya mjomba, kila maneno.
Break Break everything. Every word of your family. Every word of your grandfather, of your grandmother, of your auntie, of your uncle. Every word, every of your ex,
Ex wako, huyo ex wako aliyokunenea, huyo aliyokunenea, huyo ex wako aliyekuwa mchumba, kuna vitu aliongea mlipoachana, alikutamkia vitu vibaya.
that spoke to you, that spoke to you, that ex of yours, that it was a question. There's something he spoke while you were divorcing. He spoke bad words. He spoke bad words.
Kuna vitu alitamka kwa maisha yako.
There are things he spoke in your life.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Power, power, omba.
Power! Power! Pray!
Brigadier, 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 brigadier. Kama unaweza omba tongues, omba, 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 omba. Yes, yes. Omba, omba. Continue, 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 continue. Continue praying, continue praying. Continue praying, continue praying. Prayer, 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 prayer. Yes. Gideoni wewe, wacha kujidharau kwamba ulikuwa unakunywa pombe.
Oh, stop despising while you're drinking alcohol.
Wacha kujidharau ulikuwa unavuta sigara.
Stop despising yourself. You used to smoke.
Wacha kujidharau ya kwamba hufai.
Stop despising yourself that you're not able.
Haufai.
You are not able. You are able.
Unafaa, unafaa.
You are meaningful.
Hiyo pombe yako Mungu aliiona, hiyo sigara aliiona, hiyo bangi aliiona, huo usherati alikuona nao, amekupenda nao, akakuokoa.
Yeah, the alcohol. The Lord saw it. That cigarette, He saw it. That bang, He saw it. That alcohol, He saw it with you. He has loved you with it. He has saved you.
Ana lengo na maisha yako.
He has a purpose with your life.
Omba, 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 omba.
Pray. Pray.
Leo utaniambia tumefunga.
Unashinda kuomba. Hautaniambia tuko kwa maombi. Rarua maombi. Omba. Hata ukiwa kwa keyboard unaomba. Watu wa kamera unaomba ukiwa kwa kamera. Hapana kaa kimya kama maji, hapana. Tamka. Declare vitu vizuri kwa maisha yako. Declare, declare, declare vitu vizuri. Uko ndani ya kompyuta unatumia kicharazo, omba. Yaani keyboard ya kompyuta inaitwa kicharazo. Unaomba. Unagusa kicharazo unaomba. Unagusa kicharazo unaomba. Hiyo tarakilishi. Omba. Sioni watu wanaomba jamani. 40 days ubaki kawaida, hapana. Rarua hiyo. Rarua kabisa. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Uinuliwe. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Uinuliwe. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Nanyenyekea Bwana. Watumishi wako Bwana, tunanyenyekea Bwana. Watumishi wako Bwana,
Uinuliwe
na kanisa lako Bwana, na kanisa lako Bwana, na kanisa lako Bwana,
uinuliwe
na kanisa lako Bwana, na kanisa lako Bwana, na kanisa lako Bwana.
uinuliwe
Watumishi wako Bwana, watumishi wako Bwana, watumishi wako Bwana.
Uinuliwe.
Sema baba yangu, baba yangu,
Declare, my father, my father, every Midian that have been sent in a dream, they were sent to my business, that was sent to my siblings, a spirit of quarrels, that we may not do well, that we may not help each other.
kila Wamidiani waliotumwa kwenye ndoto, waliotumwa kwa biashara, waliotumwa kwa ndugu zangu, roho ya mafarakano, tusielewane, tusiweze kusaidiana. Nasimama leo kama Gideon, ninapomoa, napomoa mikutano yao, natawanya leo.
I stand against today as Gideon. I break up every meeting. I scatter, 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 scatter every spirit of scatter, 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 scatter.
Tawanya, tawanya, tawanya roho ya umaskini. Tawanya, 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 tawanya sasa, omba.
Nasambaratisha.
Tawanya, tawanya
Bada, bada, bada. Bada, bada. Le kada da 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 da. Da ba shaka da da da. Le shaka da da. Le shaka da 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 da. Le kada da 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 da. Le shaka da ba da ba da ba. Ela ga da ba sha da ba. Da ba da ba.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ya tatu na ya mwisho,
The third thing and the last thing,
Kuna malaika wa kinabii.
They are the prophetic angels.
Malaika wa kinabii
The prophetic angels.
ambao kazi yao
The angels that they work, it is to prophesy.
ni kutabiri. Kazi yao ni kutabiri.
Their work is to prophesy.
Nataka nikuonyeshe watu waliopokea unabii kwa mkono wa malaika.
I want to show you people that receive prophecy by the hand of the angel.
Sema amina.
Shout amen.
Alafu niwaruhusu saizi.
And I will allow them.
Kuna kitu nahisi Mungu anafanya kwenye ibada ya leo.
There is something that the Lord is doing in this service.
Tunamuona mtu wa kwanza ni Ibrahimu.
We are seeing the first person is Abraham.
Ibrahimu alipokea unabii
Abraham received a prophecy in the hands of the angel of being a rich person and becoming the father of the nation.
kwa mkono wa malaika wa kuwa tajiri na kuwa baba wa mataifa. Kitabu cha Mwanzo 22:11.
In the book of Genesis 12,
Mwanzo 22:11.
Genesis 22,
Mwanzo 22:11.
11 hadi 18.
Biblia inasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Yes. Yeah.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako, usinyoshee mkono kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Naam. Naam. Yes.
Mstari wa 13.
Yes.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka.
Yes.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Endelea mpaka 18.
Mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo.
Jehova Jireh. Yaani ina maana katika mlima wa Bwana kunapatikana jawabu.
Imepatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Hiyo mic yenye nasoma Bible simu ina imejaa pa. Nimevumilia mpaka nimeshindwa nao. Iko na pa. Kama mnaweza msaidia kidogo. Iko na pa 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 mingi sana. Twende.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Kwa nafsi yangu. Yes. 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 Yes.
Mstari wa 17, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
Yes.
Mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Watajibarikia. Watu wanaopokea unabii wa malaika ni wanaotii sauti ya Mungu.
the people receive angelic prophecy, they obey the voice of God.
Watu wanaotii sauti ya Mungu.
People obey the voice of God.
Unaona Abrahamu anapokea unabii wa kuwa baba mataifa, kuwa tajiri.
Do you see Abraham receiving a prophecy of becoming the father of the nation, to become very rich?
Anasema nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuongeza, ya kwamba juu yako.
He's saying, I am going to bless you, I am going to increase you, I am going to expand you, that over you.
Angalia mstari wa 17.
Look at verse 17.
Anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Mungu anampa baraka zina hesabu.
The Lord is giving him a blessing that do not have measure.
Malaika wanaweza. Okay, asante Roho Mtakatifu. Na kuabudu Adonai. Si kama kanisa linanielewa. Wana uwezo wa kukutabiria.
They have the power to prophesy over you.
Ana uwezo wa kukutumia ukatabiri.
They have the power to use you to prophesy.
Anakuvaa unatabiri Karanja.
They clothe you and you prophesy.
Abraham Anapokea unabii, atabarikiwa.
And so Abraham is receiving a prophecy that is going to be blessed.
Neno baraka si pesa peke yake, ni mema yote yanayopatikana duniani na hata mbinguni.
The word blessing is not about money only. It is the good things that are found on the earth and in the heavens.
Baraka ni mema.
The blessings are the good things.
Kuwa na afya nzuri ni mema.
To have a good health is a good thing.
Kuwa na amani ni mema.
To have peace is a good thing.
Hakuna mahali Abrahamu aliishi akashindwa.
There is no way Abraham that lived that did not is too firm and fought because of other people and the world.
Alisimama akapigana kwa sababu ya wengine akashinda. Maana ako na unabii wa baraka kwa mkono wa malaika.
Because he has a prophecy of blessing by the hand of the angel.
Wana uwezo wa kutabiri.
They have the power to prophesy.
Wanakuambia Kristo, kwa miaka 3 watu itabidi wapige magoti mbele yako.
They tell you, for in about 3 years, people will have to kneel down before you.
Kristo, na ujui dota itaanzia wapi?
Christ, you don't know where it will start.
Maana hakumbuka ya kwamba
Because remember that
wanafanya walichotumwa na aliyekuumba aliyewaumba.
they do whatever to do with whatever created them.
Hawa ni watumishi, na kwenye utumishi wako na vitengo tofauti.
These are the servants. And in serving, they have different types of their things to do.
Ana uwezo wa kukutumia
They have the power to use you
kuleta majibu mahali kuna maswali.
to bring answers where there are so many questions.
Na malaika hatumwi kwa mtu ambaye si mtiifu.
And the angels is not sent to somebody is not obedient.
Lazima uwe mtu mtiifu ambaye uko ready kutii ambacho Mungu amesema.
You have to be obedient. That you are ready to obey whatever the Lord has said.
Anatumwa kwa watu wanyenyekevu, watu wako tayari kutumika kwa niaba ya wengine, watu wako tayari kuwa baraka kwa watu wengine, wanatumwa kwao.
It's sent to people who are humble. People who are ready to be used on behalf of other people. People who are ready to become blessing to other people. They have been sent to them.
Watu wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya wengine.
People who are ready to tariff because of other people.
Watu wako tayari
People who are ready
kulipa gharama kwa sababu ya wengine.
to pay the price because of other people.
Naomba mchana wa leo, hata kama nitapata mtu mmoja, nikimkosa kanisani nimpate kwa mtandao, mtu mmoja tu ambaye malaika walio kwa ibada wasirudi bure mbinguni, wasirudi bure mbinguni.
I pray that today, even if I'll get one person, if I miss them at the church, I get them out online. Only one person. That the angels who are in the service, they will not go back in heaven. They will not go back in heaven.
Sijui ni nani aliye tayari hapa.
I don't know who is ready.
Abrahamu alipokea unabii,
Abraham received a prophecy and he was told, I'm going to bless you.
akaambiwa nitakubariki, nitaongeza uzao.
I am going to increase your fruits of your womb.
Wale wana shida kutoka na mimba, anaweza kukutokea akamwambia hautawaizika tena.
The ones who have the problem of miscarriage, he has the power that to tell you that you're not going to bury anymore.
Joy anaweza kuja akwambie, ukaona ni apostle anakuongelesha, ama ni Pastor Fred, ama ni chairman, ama ukaona pengine unaongeleshwa na Pastor Agnes.
He will come and tell you. You'll see Apostle talking to you, or maybe it's Pastor Fred, or maybe it's the chairman, or maybe Pastor Agnes speaking to you.
Kumbe hata ni malaika wa Bwana anaongea, anakuambia nitakufanya kiongozi wa nchi.
But no, that is the angel of the Lord speaking. He is telling you, I am going to make you the leader of the nation.
Ujui litaanza.
You don't know how it will start, but it's telling you, I am going to make you a landlady.
Anakuambia mimi nitakufanya landlady. Unashindwa sasa, Dominic anifanye landlady kivipi?
You wondering, how is he going to make me a landlady?
Dominic ni hustler.
Dominic is a hustler.
Yaani atatoa wapi pesa mimi niwe landlady?
Where does he get all the money to make me a landlady?
Kumbe si Dominic.
But it's not Dominic.
Maombi yenye unaomba, maombi umenenewa, mambo umenenewa.
The prayer that you are praying, the prayers that have been spoken to you, the prayer that have been spoken to you, the angel closed the face of Dominic and he started prophesying.
Malaika anavaa sura ya Dominic na anaanza kutabiri. Anavaa sura ya Job, anavaa sura ya Misimasua, anavaa sura ya daughter huyu Susan.
He just the face of Job. He closed the face of Mrs. Masua. He puts on the face of Susan.
Unaona ni Susan, kumbe hata
You see it's Susan. It's not Susan.
unaona Susan anasema nitakumulika na hii kamera.
You hear Susan's.
Ai, animulike na kamera kivipi?
How is he going to take me?
Kumbe si kamera.
But it's not the camera.
Mungu anasema na kufanya taa kwa familia.
The Lord is saying he's going to make you the light of the family.
Unakuwa taa kwa mataifa.
You are going to be the light of the nation.
Unaona Susan anakuongelesha.
You see Susan speak.
Unaona ni Bruno.
You think it's Bruno speaking to you?
Mtu niliona Bruno akinipiga picha kwa ndoto. No, si Bruno anakupiga picha kwa ndoto.
No, that is not Bruno taking a photo of you in a dream.
Malaika, kuna kitu kinafanywa, inabidi upigwe picha kiroho.
It is something that is being done. You have to be taken a spiritual photo because there is somewhere they are taking it so that it may be accepted.
Maana kuna mahali wanaipeleka hiyo picha ikubalike. Kuna watu Mungu anataka kuongelesha kukuhusu na anachukua picha yako aipeleke.
There are people the Lord wants to speak them up. It takes your photo and they take it to you.
Sema amina.
Shout amen.
Unaona ni mke wako anakuombea, hata ni malaika ametumwa, amevaa sura mke wako.
You see your wife praying for you. It is the angel that has cloaked.
Ameona kuna maombi zaidi unataka, anatumia mke wako.
He has seen there is a prayer you need more. He's using your wife.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Sema Bwana Yesu,
Lord Jesus,
mfalme wa mbinguni,
Lord of heaven,
kwako nimejipeana.
to you I have surrendered myself.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haya masaa
This hour,
nihudumie Bwana.
minister unto me, Lord.
Nihudumie.
Minister unto me, Lord.